These are the same people that have never supported me with nothing. Kazi ni mdomo left, right and center. Wakipotea vile wako na pesa. Steve hakuja hapa sema hata siku moja nikamwambia anisaidie. Do you know even there's a time nilikuwa natafuta place ya kuishi nikiishi kwa kina Kemi na Bianca. Steve offered me a place but nilikataa juu nilijua nitakuja kucharazwa nao Mwakio. Before nipate place naishi. Let them come and say the truth. Hawa Wakenya wako na roho mbaya. These are the worst people that you want to deal with. Imagine Steve is busy portraying and entertaining nothing, knowing very well this could put me in a situation that could jeopardize everything that I've tried to build in the US.
Naomba nikuulize, niongee kulingana
Na ako hapa amekaa chini na makende zake mbili akidanganya, knowing very well he does not even know what happened. Mbona siseme ukweli? Mimi nataka ukweli Mwakio.
Toa hii background picture inakaa vibaya. Hatukuoni yani.
Wewe usinipange bana. We are talking about us, not about my background.
Haikai as in picha iko sawa lakini vile unapotea potea ina bore. Tunataka kusikia kila kitu live and clear and direct. Big Daddy, wacha nikwambie kitu.
Ndio nakuulizaje Mwakio?
Wacha nikuongelee.
Mimi nimeuliza swali moja. Kama udem alipigwa, iko wapi alama? Saizi dem amechenjana na simu yake. Simu yake na mimi nilikuwa natafuta kia gari. So simu gari aleta simu kwa gari ama aleta simu wapi? Let us be logic, maze. Come on. Mimi as much as I said, if you want to be foolish,
You know, we can be blaming Steve peke yake, but I think there is voice behind Steve.
No, voice voice behind Steve ni Joy Joy.
Unanisikia? Tunaweza kuwa tuna blame Steve peke yake, but there is voice.
Si ulisikize umbwa hii. Voice behind Steve ni Joy Joy, Kita. And hata mwenye nyumba saizi najua amelala. Jemima does not talk much. And I know Jemima. Jemima hawezi kwa Kasuku ama Kalulu. Mtoto wangu ako huko. Jemima has been taking care of my son for the last few days. Almost one month. Jemima mtoto wangu ako huko. Do you think Jemima atakuja kucheza na life yangu na najua vizuri if anything happens to me that child she will have to take care of him until mamake akuja mchukue. This is a mind game. Joy Joy, Steve Nice na Kita. Wote ndawafungulia live, ngoja nifike kwangu. Ni vile saizi nimechoka mazee. Na kunywa pombe na pombe ina backfire silewi. Mimi nimekuambia Mwakio, hawa watu wanakochua dem and huyu dem hata dem mwenyewe saizi ana place ya kuishi. Dem mwenyewe alifanya nini? Alifukuzwa na roommate wake. Mimi nimemhouse. I've never even asked her for rent.
Tukule kwanza. Exactly.
Manguo zake za job, saizi hajaenda job for the last few days. Vitu zake ziko kwangu, lazima she has to come through me before she can enter that door, aenda akachukua vitu zake za job. Her uniform ziko kwangu.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hapo hapo left kidogo hapo juu juu kidogo. Juu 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 and then to the left, to the left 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 kidogo.
Simu yako iko
Simu yangu iko Kenya.
Hapo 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 hapo.
Ndio hiyo iko.
Simu yake iko Kenya.
Give it to me.
Ilifika aje kwa
Kamera muonyeshe.
Wacha nionyeshe. Thank you.
No, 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 tuna simu yake iko Kent na Biggie yako Kent.
Simu yake tuna track simu yake iko Kenya.
Simu yangu iko Kent. Mi siko Kent.
Okay, there you go.
Kwa nyumba ya nani?
Just
Iko nje.
Kwa gari.
Ametupwa nje ama iko kwa gari.
Kwa gari.
umeona ama alianguka akiwa mlevi ama aligongwa? Umeona? You should see her side of the leg.
Hebu
It's all bruised up. Mimi we are not here to mimi wacha nikwambie Biggie his siezi hiyo nayo is too much hiyo siezi.
hebu tuone.
Kita
Itakuangushia live.
Oh, imepasuka.
Aligongwa venye aligongwa akarushwa akaanguka akagonga kitu ingine kwa so her side of the leg alafu she's light skin so it's bruised up. Wewe unaweza sema uongo, utasema uongo, but wacha nikwambie big mimi hii story siko na Biggie is fighting with the wrong people. Mi sina, I blocked him. I don't have nothing to do with Biggie. Sawa. Biggie mi sina shida na yeye. Yeye akipigana na Wambo hata hatukuwa huku. He knows what he did. Hata uende ER, uende mental health, Biggie is between you and the Washington State.
Alafu I'm gonna say something very sensitive. Hadi mtoi wa Biggie alikuwa hapa hivi na akaambia Biggie, "Stop fighting. Why would daddy stop fighting?" Why would the kid say that? Mwakio, saa zingine mimi nakwambia si chai, but sometimes we need to, like, people need to be held accountable for their own action. Na mi nakwambia Biggie, mi sina shida na yeye, na mi hata I'm not involved in this, hata sikuwa involved. I didn't even know there was something that happened until we got here. Mi nakwambia you let me tell you, mambo kwa ground is different.
Haya, ni Inasemekana Jamie alikuwa, Jamie, you were there. Mlikuwa na huyu Biggie na mlikuwa na nini? Ni ukweli mlikuwa wameficha key yake. Wambao mlikuwa mmeficha key ya Biggie.
So it's an ongoing case, so sometimes you cannot, hawezi ongelea hiyo story because of it's an ongoing case. I don't think amesema yeye hataki kuongea hiyo story.
Steve, tuachane tu na hizi maneno because kama Wambo alikosana na Biggie.
Hiyo mimi siko, mimi siko Mwakio, that's why you don't get. Mimi siko. Sasa mimi naenda Big anaweza nicharaza, alisema mimi hata naweza taka kudinya mtoto wangu. Si amesema kwa like mimi anitukane, mimi mtoto wake na me I love his kid, is a very nice boy, like he's like my son. Like I take him as my son. Mi siwezi muongelelea vibaya na mtoto wake. Like I would never. Me I love kids.
Steve, unajua all the people are blaming you.
Why? Because let me tell you why. Because mimi naweza fungua live yangu nikuwe like I can host people ao wenye waezi kuwa na hizo ma platform. That's why Biggie is so mad at me because nilileta Kemi. Hebu nikuulize Mwakio, wewe ulikuwa kwa mko na Biggie akisema akicharaza akina Bianca na Kemi. So me and Biggie nilimblock 2 weeks ago. I don't even talk about him. Have you heard me talk about him? Never. Mi nilimcut off.
No, sijasikia, but Steve, wewe ulipoona Kemi wamekosana na Biggie, you decided to befriend Kemi because of Biggie. And then you guys opened that.
No, Kemi is my friend. What do you mean? Kemi is my friend.
Okay, sawa. He is your friend. You guys mlikuja kukunywa tembo, muenjoy, mu have fun. Then why did you open live and start talking about Biggie stories za mattress, stories za microwave? Why were you inciting that fight?
So let me tell you, when Biggie came to your life, ulimwambia asiongee story ya Kemi na Okay.
Ndo maana and then akasikia, ngoja nimalizie, ngoja nimalizie. Then tukasikia, then Bianca akaanza akaulizwa na Biggie, suseme ukweli, suseme ukweli. Then we had Bianca akiongea ill about Biggie kwa background because ni best ya Kemi na Kemi hawako in good terms na Biggie. Hata Kemi alikuwa ashiki simu ya Biggie, hata Bianca alikuwa ashiki simu ya Biggie, wewe ndo alikuwa anashika simu yako. So si akaamua kumkujia Bianca. It's normal because wale wawili walimuingilia Biggie plus you. Unaona?
So let me ask you Mwakio, sahii unanicharazanga na mi na hata ukia hapa hivi Geoffrey apande unicharaze mimi unaweza kosana na mimi because mtu mwingine amekuja hapa hivi ama mimi nianze kukujamia.
Eh?
Would you not be my friend because somebody else is talking shit about me? Or mumekosana? Like why should I not be friends with Kemi because of Biggie? Mimi I have nothing to do with their business.
No, haujani understand. I understand you. Wewe huwezi kosana na Kemi because hamjakosana na Kemi. Lakini you guys, you open life for Biggie.
I hosted, okay, siku nili okay, Wewe Biggie ako na platform yake, si ndio?
Ye alikuwa anafanya shughuli zake, then mkamfungulia live.
Anaweza fungua live aende aongee story yake, what happened, amecharaza akina Kemi, amefanya hivyo. Kemi wakakuja kwa nyumba yangu, they always come to my house. Uliza Biggie how many times Kemi amekuja kwa nyumba yangu. So mi nikawambia, okay, you know what, you say your side of the story. So I'm so bad for letting them express their side of the story. That's what I'm guilty.
Don't you think that is inciting?
Inciting what? Because hawakuwa na platform anaweza enda. I will. Hata Kemi naweza muhost leo na kesho na kesho kutwa. I can do what I want. Let me tell you, mimi huwezi nipanga. Mimi Mwakio.
I know. Steve, I know, right?
No, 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 no.
That's what I'm saying.
This is no bullshit. Nope. Nope, nope, nope.
You and Biggie, you guys ain't friends.
We are not.
I understand that.
But I can host whoever I want. Biggie amesahi amekuja ameandika. Hebu nikuulize, alisema story ya Serenity. Serenity alikuwa wapi? What does Serenity and Biggie have to do with what happened? Amesema
No, wacha niseme we were there. Sipendi kudanganya. Mwenye alileta story ya Serenity ni nani? Ni Joffrey.
Unaona, hata yeye mwenyewe alikuwa anasema sitaki kuongea huko hivyo, but nikiongea naweza sema hivi, yes, Serenity alileta vita na ni ukweli what Geoffrey said, na akaitiwa nini mapolisi.
Mimi wacha nikwambie Mwakio, wacha nikwambie me one thing, I'm not controlled by anybody.
Umeelewa?
I do what I want na unaweza ni mutaandika mutachoka na mtaniacha bado hapa. Me I like I
Hatutakutandika, ni watu wanakutandika. Unajua Steve, mimi hata mimi nilikuwa nataka nikuongeleshe.
Me like do you think that in any phase, like do you think that even it hurt my feelings at one even zero point? I don't.
It's very sad. People used to love you, Steve, and then people against you.
No, but let me tell you, no, I'm not gonna mimi na Biggie mwenyewe ananitukania hadi mtoto ati mimi. No, let me ask you. You are so, Biggie amenitukania mtoto wangu, amesema ati mimi ati nitabaka mtoto wangu as a boy, like but you don't see that, right?
Hapo alifanya makosa makubwa sana. Yeah, hapo ni ukweli alifanya.
Because you are into, is that like something like you guys into?
No, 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 no. That's what I'm saying. Alifanya makosa.
No way specifically, right?
No, Steve, it's not about that. It's not about that. Unajua ni nini? Mimi nasemaje, hiyo ya mtoto hapo alifanya makosa, but the things you're doing unto him is not even fair.
I'm not doing anything. Let me tell you, Mwakio, kama ni story, I can host anybody I want.
Saizi
So should we not? Me na Biggie, we are not friends. So I can host whoever I want. Mwakio, do you have rules who you host in your platform or you don't?
I do.
Oh, so tuseme sahi Biggie amekuja hapa anaongea hizo maujinga zote za watu. Umemwambia ache ama umemwambia funguka?
Hujanielewa nani, Steve. Steve, kuna kitu unataka kupeleka hivi left, right and center. Saizi kuna issue na Joy Joy. Wewe ndio umeleta story ya Joy Joy tena. Oh, sijui ma picture nini nini. Hata nani Big hayuko kwa hizo story za picture. Mimi hata Steve naona wewe ndio unamexpose Joy Joy na hizi story zote. It's very very sad, Steve. For me naona because hakuna mtu alikuwa anajua story za picture.
Mwakio, I will tell you this and I'll tell this for a fact. Wacha nikwambie, no, you don't, you have no idea.
Unajua hii kitu mnaweza keti chini na mkaisolve na kila mtu akashika njia zake.
Anyway, Mwakio, mimi naweza fungua platform yangu and I can say myself. Like I don't like I'm actually came here because I respect you. Because me I can just go to my platform na nifungue na nionyeshe hizi my evidence zote.
Sasa mnaamuaje nyinyi?
Mimi nakwambia mi sina shida na Biggie, but wacha nikwambie, if Kemi want to come and say her side of the story, Biggie alifungua live ya watu 4K na mimi nikasema okay, Kemi, if you wanna open your, unataka kusema side of, didn't you want to know what happened actually at the side of the story ya Kemi, ama we just wanna hear the big side?
Mnatakaje?
Let me ask.
But Kemi wa hakujagi kwa platform yako, my darling, anaendaga kwa platform ya JB.
But she wanted to come and express herself. Like, should I say no?
Yo, this is planned bana. Kweni too real sometimes. Unajua Steve, dunia ikaisha saizi unaenda motoni because unajua deep down you're lying.
About what? Give me a reason what I'm lying about.
You guys, your friends, mlikuwa mnakunywa pamoja, mnakula pamoja, mnasherehekea pamoja.
First of all, hatukuwa tunakunywa pamoja.
Ni nini mbona mnakaa kama watoto?
Mimi sikuwa akichapa ude, mimi nilikuwa.
Eh?
I was not there. By the way, I don't even
Na wewe mnafikiri kwa hiyo story ya Wamboi kuna kesi? There is no case there because tayari as we're speaking there is a video which you're saying mlikuwa kwanza mnampoach, mnamwambia watu Wamboi should say, Wamboi akisema she is okay. So saizi tukisema mmemgongesha chupa ndo afure ndo mpige picture, tutakuwa tunasema urongo because mnajuanga America wanaendanga with words ndio iko kwa mtandao.
Do you know there's a picha inakuanga na timestamp? Yeah, like there is a time on it.
Najua, yeah.
Aya, bas, sawa. Okay, thank you.
But hakuna vile utafungua live kwa social media and then you are saying something different na huku unasema kivingine. Mimi I know hapo hakuna kesi. Acha tu nikwambie kweli.
No, sawa. No, but because you don't know the rules. Mimi wacha nikuambia and I'm gonna tell you again and I'm gonna tell you again. Before tufike kwa hii nyumba, before I even knew Wamboi alikuwa amepigwa, mi tulifungulia live Biggie tukiwa kwangu. Nani akaongea and then mwenye nyumba akatuambia, "Hey, kujani, by the way, tuko hapa hivi tunapiga sherehe." When we came here, the cops were outside. We didn't even know. Kwanza tuliingia hivi tukauliza, "We, kwani nini happen?" Ndio tukaambiwa Biggie sijui aligonga nani na chupa ya, tukaanza kuonyeshwa pictures. Meanwhile, mwenye aligongwa anaongea na karao nje. By the time akuja atuambie what happened, alikuwa shapatiana pictures na videos of what happened.
So Steve, wewe ndo uliita makarao? Ah, umesema huku kuwa.
So, like how naita makarao aje na mimi sikuwa huku?
So
Why would I call a cops like on somebody I don't even
au kukuwa ya. So ni Jemmy ndo aliita makarao ama because hapo ni kwa Jemmy.
mwenye hebu nikuulize Wambo, you are here. Nani aliita makarao hapa?
Mimi.
Was I even here when you guys called it? Mimi like na kuinfluence ufanye nini? How am I gaining from this? Me and to see Biggie go down, how is that gonna benefit me? But wacha nikwambie, you are trying to you think it's okay ati Biggie anaweza gonga dem chupa na kichwa and then just be okay with that. Like, that's the thing you are trying to be like, oh, that's okay.
They're trying to brush it off.
You're trying to brush it off that he actually alipiga dem chupa kwa kichwa, dem ako hapa hivi na and then you're trying to make it like it's my I have nothing to do with it, by the way.
Unajua Steve, sikatai. You know, let me tell you something. Steve, shida ni hivi. You know, tulikuwa katika hiyo conversation hiyo asubuhi. Wamboi tunamuona hajafura. Unajua it was so confusing. That's why I'm not even brushing it off.
Umeona hiyo picha, yes or no?
Si ndo nimekwambia picha nimeona. Si mi mwenyewe pia nimeshtuka. Lakini sasa pale Wamboi anauliza, mnaniona? Mnakaa kugongwa? Nimegongwa wapi? Hakuna hiyo kufura tena. So tuna believe nani? Ndio maana hii kitu imetuchanganya, hatuelewi.
Aya, okay, because we are not the cops, we are not the judge. Yes. So how about mimi hapa hata me I'm not involved. So hata sijui aseme nini, I have nothing to do with it. Mi sitakuwa kwa hiyo koti wakiwa, mi sitakuwa hapo, I will not, mi nitakuwa niko zangu. It's Wamboi and Biggie na kesi zao. Mimi I just actually came here to this house to have fun. Nikakuta kuna drama. That's it. Period. Hizo zingine muulize.
Na mtu akifura, unajua ukigongwa na kitu na vile yeye ni mweupe, it should be black at the moment. Sasa inafaa ikuwe black.
I'm looking at her and I'm looking at her.
Damu imenulia.
I can promise you that. Sahi naiangalia. She's sitting right there. Ama si kama ama sikuoni.
Iko na black.
Anyway, nani?
So let's do it this because mimi it does not involve me.
Guys,
Ni wao na makesi zao, it's not me. Sina nothing to do with this. Just because I have a platform naweza fungu. Biggie amekuwa akinicharaza, and the reason why I hosted huyo dem kwa live yangu, Biggie nilimblock 2 weeks ago, but he's been talking about me every time, every time, every time. So I was like, you know what? I'm not gonna say nothing, but nitafungua live, Kemi aongee story yake. I didn't even mention Biggie. I did not. Yani kuni attack because everything is about Steve, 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 Steve. Just because naweza fungua live yangu nipate view, nikuwa na watu waji express. The same way you can do this, the same way I'm here. Si nifungue live yangu hata mimi I can naweza fungua live yangu sahi na hadi nionyeshe hizi mapicha zote. Biggie mwenyewe akinitukana amenifungulia live kila siku. Steve sijui nini, sijui Steve sijui alifanya nini A B C and D. Mi nimemnyamazia. I said watu walisema mimi ni mimi naharibu Biggie. I disconnected. Nikamwambia, you know what? I agree with them. I'm bad for you. Let me remove myself from the picture. I blocked him. Na nikakuja live.
nipewe mic kidogo. Steve, nipewe mic kidogo.
Kwa mic.
Enyewe kusema ukweli Steve, mkijua Big Daddy he was your friend despite everything. Na kusema tu ukweli, kitu yenye mnafanyia Big Daddy hiyo si poa kusema ukweli Steve. Yesterday tulikuwa na wewe kwa live mkikochwa Wamboi kitu ataambia macops, unanielewa? So mi nakuulizaje, saa hii Big Daddy kusema ukweli, unajua tu Big Daddy situation yake, hata kama tunamtupianga mawe, he is still our owner. TikTok we are like family, Steve Nice. Kwanza huu ni mse mwenye umemeet, huu ni mse mwenye mumekunywa na yeye, mumechapa sherehe na yeye. So ukimwona akienda down, utagain nini Steve Nice? Sometimes kuna drama zingine unafai pia uondoke because Steve Nice sahii kuna vile unajenga jina yako vibaya, tunakujua kama mse wa drama. Drama zingine bado, drama zingine uko ndani. Sijui I don't even understand kwa nini unataka kuona Big Daddy akiwa down. Kwa nini mumutie cops?
I think, but like guys, you are like guys, wacha nikwambie Power, I understand what you mean, but wacha nikwambie just mimi niko na difference na Biggie, but I'm not trying to see he go down. Yeye na kwa nini hamunielewi? Me, I have nothing to do with this fucking case. Like guys, like seriously, wacha ni drop it live because I'm like you guys don't mimi Biggie na ma difference zangu. Let me tell you, in 2 weeks tutarudiana.
So kwa nini unakasirika?
No, mimi na Biggie ni kama mi na Menace. Tunacharazana, tunarudia. Hata mlisema aje, I give this to a month, watarudiana.
But umekuwa Steve, umekuwa ukidisrespect Biggie ukimwambia mpaka vile yako positive, Umekuwa mpaka ukimwambia meze madawa.
That's a lie. Nipatie eka hiyo recording, eka pau eka. Ama usiseme kitu Biggie amesema. Please eka.
You said, Steve.
No, I did not.
You said.
My exact word and I was repeating.
Umekwanga ukimtusi. There was a time alikuwa kwako ukamwambia we enda huko ukameze madawa.
Biggie alinicharaza akasema, akaniambia and I'll repeat it.
Hiyo si
Biggie alisema ati hata usiniletee, hata unajua mimi niko na ukimwi.
But umekuwa ukimdisrespect.
Nikamuuliza, kwani mimi nilikupea? That's a fucking legit question.
Ah, no.
Okay,
Haikuwa hivyo.
But umekuwa ukimdisrespect.
let her record. You know what? Wacha nifungue live yangu. Mimi msikuja hapa hivi kunipanga.
Ni sawa, we enda
Let me tell you.
Steve, sawa, lakini at the end of the
tu Steve Nice. We enda tu,
It's
day you are the
we
okay, it's okay.
inciter.
enda, hakuna mtu mwenye
Muni
Saa hii kwanza nataka Joy Joy, mwambie Joy Joy anipigie simu.
amekushika. Hakuna mtu amekushika, we enda. We tu enda. Hakuna mtu amekushika, kwani tunambembeleza? Ai, kwani tunambembeleza? By the way, Mwakio, we acha aende, kwa sababu it is high time pia tumcall out.
No, hatumbembelezi.
Uchali amekwanga akidisrespect Biggie kila wakati.
Ah, hata mimi nimesikia raha, yeye ndo ana incite.
Mwakio, tumekwanga tukimuona.
Wacha nikwambie Paulina, Pau, wacha nikwambie Pau, kuna kitu hujajua.
Ah, aishie huko.
Let me tell you something, my sister. Unajua Wamboi, huyo Wambo hakuwa na makao. Wache sasa nikwambie, kila mtu alimkataa kozi ni mlevi, mlevi umbwa, sawa, mlevi umbwa, kila mtu alimkataa na Bigi ndo alimchukua, sawa. Bigi ndo alimchukua akampokea, cause alienda akafukuzwa, alifukuzwa na roommate wake, unasikia? Na Bigi ndo akamchukua na akampokea, sawa. Saa hizi yeye kwa sababu anakochiwa kusema kenye anataka kusema, saa hizi ndo amemgeuka Bigi. That is very wrong. Na hakuwa na mahali pa kwenda, na hata tunavyoongea nguo ziko kwa nyani, ziko kwa Bigi, aliacha huko, mbona haziko mahali yuko sahii?
Sasa huyo Wamboi
Na alienda ameachwa huko kwa sababu walienda wote huko ulevi.
Jana nilisikia Big Daddy akiongelelea story ya Wambo, hakukuwa na makao na hakuna mtu mwenye alikuwa anamtaka because Wambo is a drunkard, hata nasikia hajaenda kazi.
Unaona?
So huyo Wambo aende akachukue vitu zake, aende tuone kama Steve atamhost, tuone kama Steve mwenyewe atamhost. Steve hawezi host mtu nani Mwakio, Steve hawezi host mtu, eh? Hii kitu yenye kusema ukweli, kitu hata kama Big Daddy yako tu na ma weaknesses zake, kitu yenye wanafanya Big Daddy si poa, eh? Jana wanaitia Big Daddy, imagine mpaka cops tunaona mpaka wanaambia Wamboi kitu atasema. Jana amemulika Wambo nani Mwakio, Wamboi mwenyewe hata hana hata dent hata moja kwa uso, unanielewa?
Yeah.
Anaulizwa Big Daddy alikuchapa. Yani ni kama zile zenye tunazitanga direct questions ndio zenye Steve Nice alikuwa anauliza Wamboi. Mna sijui nini Big Daddy amewahi kufanyia nini? Guys, kusema tu kweli hawa si mabeste, hawa si marafiki, kusema tu kweli hawa si marafiki. Eh? Ai, hapana. Hapana.
Naomba mic kidogo.
Hapana.
Naomba mic Pau. Auntie, jana after Biggie wameincite
Yes.
Mwakio, chukua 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 Mwakio.
huyu Steve anajifanya ati si wao walitia cops, ati hakukuwa hapo.
You are very late right now.
Alikuwa
Mwambie ni Mwakio achukue. Mwakio chukua calls bana.
wakipiga masimu zao za mapolisi, si walikuwa wako live, tulikuwa tunasikia mpaka vile alikuwa na coach huyo Wambo, walikuwa na coach Wambo vile atasema.
Sina time. Mwambie achukue.
Na after that Wambo sijui zake zilishuka or what, akarudi back to her senses, akaanza kumquestion Wambo. Wambo akamwambia Biggie is my man. Biggie hajamgusa mahali, hivyo ndo alikuwa anasema. So all of a sudden amepigwa saa ngapi? Huyo dem alikuja akasema, mpaka niliambia Shooting Star record because we need
Tuko kwa vita na maadui zetu, unaongea story ya mattress. Mattress
Biggie
this record.
nishanunua.
amesema tumco-host.
Motherfucker man. Bwana amehepa huyo mjinga Mwakio. Why did he run away?
Bigi ako wapi?
Niko hapa, hello.
Ama
Aya, Bigi na refresh. Sikuoni. Let me refresh.
Should be cleared out. Tabia yake ni mbaya na tumeanza kuchoka na tabia yake unafiki. Tumeanza kuchoka na tabia ya Steve Nice ya unafiki ya kutupa marafiki zake chini ya basi. It does not matter Big Daddy ni mbaya kiasi gani, but Steve Nice should be called out comment section and we are proud of you.
Lakini hapana we. Hey.
2026 tumesema we are not going to tolerate bullshit.
Mnanisikia? Pauko hapa. Mwambieni Big atume sasa request. Nime refresh. Mwambieni aniko host.
Hatuoni tena nini?
And alikuwa hajafura jana, so all of a sudden amefura.
Mi tena niko ghost, acha
Hii inatupea confusion. Tushuke.
Hebu shukeni alafu mkuje wako ghost. Kuna issue. Kuna issue mahali. Mimi mnaniona? Aya, ambieni Biggie ni co-host, nianze na Biggie kwanza. Mnaniona?
Vipeperushi vinasamba.
Okay. Ndo huyo. Sawa. Haya, Pau njoni.
Vipeperushi vinasamba.
Njoni sasa.
Una hang bana, kwani uko wapi sikuoni? Nimepotea.
Niko na baby sit. Siwezi kuja hivyo kwa kamera.
Hauko kwa kamera, yako inaonyesha side yako ina load.
Na baby sit. Niko.
Oh, sawa.
Guys, mnamuona? Mimi simuoni. Mimi naona side yangu anasema inasema ina load.
Sasa nibadilishe.
We love you Biggie, love you guys too. No, inaonyesha ni kama hata sijakuona. Hebu shuka tena urudi. Uko wapi huyo?
Wacha nishuke.
Mama kaniuliza. Mimi sinunui mapenzi
Huyo nalala.
zangu. Sikuja hapa kununua love vile wana they are busy here buying love. Mbona Jojo anajifanya amelala? Jojo, I want you to come on camera. And by the way, nimekupatia until tomorrow. Ama uende ufile lawsuit. And you know the least that can happen. Mimi kutumiwa nini kwa Nakuona yana, I can see you now.
Unaniona?
What's happening?
Net yangu inanisumbua sijui kwa nini.
Pole, si ununue bundle mtu.
Haya, wako hapa huu. Nimegeuza bundles eme.
Mbona ameshuka? Mbona amekimbia? Akiulizwa maswali zenye hataki kujibu.
Mwambie hawa watu wapunguze wewe. Pa uko wapi? Johnny, Cookie.
Mwakio, mbona amekimbia? Mbona amekimbia? Answer my question. Mbona amekimbia? Ama niandike message zake hapa akiambia Kuki amtafutie unga Germany.
I don't know. Guys, aki mimi like Steve amejiharibia tu mwenyewe.
No, Steve anataka Steve wants to humiliate me for no reason.
Kila mtu ameturn against him.
He knows very well he's not winning this fight. It's not this time. This is not about the money that you have. Hawa ni watu nimebuild, nimewapatia platform, nimewauzia majina. And I did not even ask for shit. Steve anaenda kwaka na kuhumiliate, anakuja na Steve, I'm the most humblest person to meet. Mimi Mwakio, mimi na roll na kila mtu. He knows he's lying. Why can't he come and say the truth? Mbona ule basi simu kweli? Sasa kwanza simu yangu iko wapi? Simu yangu an Apple phone. Anybody that has an Apple Watch, Apple phone, unaweza weka kwa ile, you can go hata kwa laptop. Omba mtu laptop.
Hold on, hold on, hold on, hold on.
Ndo huyu.
Mwakio.
Enda kwa laptop.
Let me show you, let me show you.
Usifanye touch my phone.
Uniambie this time stamp. Hold on one second. Mimi sitakangi ujinga. Usiniletee hapa hivi vitu.
Na uko na mdomo kama mwanamke uboiga sia.
Okay, ni sawa.
When people ask you real questions, twende fungue live yako.
Let me ask you. Okay, Mwakio, please, si mute dakika moja tu please, my guy.
Enda ujiweke kwa nini yako.
Angalia, what does he say right here? I want you to read it.
Ah, you are full of shit, bro. You are a motherfucking bitch.
Okay, I'm full of shit. Uniambie wakipiga 911 ilikuwa wapi?
Soma. Sioni.
Look at it.
Wakipiga nani ulikuwa wapi?
Unaona, Mwakio?
Mnasema so ule makiuliza niko na simu yake sasa hivi Steve.
No, angalia.
Ndogo.
Look at the time.
Amerealize after almost 12 hours simu yake ina miss.
Look at the time walipigia 911. Look at the time walipigia 911. What was that time?
So did you have to go there to justify that 91 ndio ilipiga simu?
No, si utulie. Mimi ni walipiga simu before to
Wewe ni umbwa koko bana. Mwakio, I'm not sita kukosa kama unataka kwa live. Akafunga live yake na mtalala.
Steve, na unajua venye unaendelea hivi, Steve, people will turn against you and you'll be bullied on TikTok.
Steve ana gaslight everything. Steve is looking like a bitch who is looking for attention.
Do you think I'm here
I will.
Steve,
like I mean like you Mwakio, let me tell you, if you don't want to listen to the evidence, that's on you.
Steve anadhani yeye anadhani hata kwanza he's weak. He will not even stand it. Mimi nitaform jeshi tukuje kufinya umbwa hii ghasia wewe.
Sawa. Let me tell you, hold on. Let me tell you, Mwakio, and I'll tell you.
Why did it happen while you get there? Mbona Jemima hajakuja kwa kamera kuongea hapa?
The first time walipigia makarao, let me ask you, simwambia mute dakika moja asikie.
Mbona Jemima hajakuja kuongea? Steve, mbona Jemima mwenye nyumba hajakuja kuongea?
Kwani hataki kusikia?
yuko kwa.
Why are you the only
Makarao
Oye, simu mute
one who is pushing this shit?
Steve
basi.
Yuko kwake.
ulikuwa wacha kujifanya
Mumute dakika moja tu
Steve,
walikuambia.
nikwambie.
mbona wewe
Oh.
Si mumute dakika moja tu ndio nikwambie.
ndio una push hii narrative?
Asema haraka haraka. Haraka haraka.
Okay, sawa. Walipiga 91 at 9:20 p.m. 9:20 mimi nilikuwa wapi kwangu? 9:20 p.m. At you recently called 911. If this was not an emergency, please reply no. Or, NO to confirm in case of emergency call 911.
Wala
So 911 unakuja, wewe ndio ufike
921 wakapiga
hapo
uanze kuna rate kenye
wakawapigia back.
hapo
nilifanya kujifanyika ndio
How is that supposed to
live.
wakuja.
be mimi? What did
You are a
You
I do?
bitch, bro.
were there na mulikuwa live mukipiga 911.
You're trying to put me down and I tell you, bro. You all take this shit to court.
Ai, wacha
Ulikuwa
I'll defend
nifungue live yangu
hapo.
myself
Na kama umesahau
maombi.
Wewe si kama Kenya utalipana, utaongana.
ulikuwa mlevi, sisi hatujasahau. You were there. Stop it, Steve.
You are a bitch ass nigga, bro.
Stop it.
Mnaita 911 after nimetoka huko nikadrive nikafika kwangu, ndio action ikakuwa taken.
Ulikuwa hapo mkipigia karao, mlikuwa hapo mkicoach Wambo. Stop lying.
You caught that lady to say the things akawaruka.
Kwenda huko.
Udem vitu za huo Kuki udem nimekuwa kim house. Her stuff are still at my place. I've never even asked her for rent. Nampeleka job, namrudisha, namchukua. Anajua, she knows.
Ana akili huo mtu. Wewe vile nikuone na hawa watu nikuone wewe juu jipendi.
Pau ako wapi akuje?
Ah, huyu I swear to God, I'm done with them. Joy, Joy, Steve Nice, they can all go and fuck themselves out whatever they want to do.
Si kuna recording huyo mtu, kuna recordings kina Shooting Star walirecord mukimcoach mukipigia makarao.
Hata mimi nimetumia hiyo video. Bude, ngoja niwaplay hiyo video nimetumia sasa hivi na Damaris. Damaris amenitumia.
We
Dama amenitumia hiyo video aki where was it? I think news niko nayo live. When that lady is confused, anasema ati Biggie alinipiga wapi? I'm like, yo, these motherfuckers just want to get any way to put me down for no fucking reason. Hebu ngoja nijitumie hiyo video nikuje na play hapa Cookie. Give me a minute.
We Mwakio,
Mimi naambia Steve, mahali unaelekea unabaki peke yako, you'll be bullied by TikTok.
we Mwakio, nipeni 2 minutes basi niongee. Leo siwezi ongea sana we, naenda job leo, siwezi haribu time mwingine. So wacheni waambie kitu, mimi nitaambia Biggie, nyinyi muongee, but mjue Steve anajua kenye anafanya. Steve mpaka amesema very soon mtaniona na Biggie, so I feel like amejua,
Ah, man, huko tumetoka nani? Babe, huko tumetoka, I swear to God.
but unakumbukanga, ngoja, unakumbuka.
That is done. Haijai kwa hivi this was. Huyu mtu maka anataka kulicha polisi. Ngoja sikizeni hii video by the way. Huyu ni huyo by the way. For the first time sikizeni, huyu ni Wamboi anaongea.
Tukiogopa unamwitia makarao kuja shiko.
Kuki alikuwa anamuita. Kuki,
Hiyo ndio chai tunataka kuwapatia.
that was her.
Haya tupe.
Because yo,
Bigi alikupiga wapi?
Anapigiwa simu.
Hold on guys, nataka kuchezea hii clip. Hebu sikizeni clip, sikizeni clip.
Sasa tukiwa hapa tukisikiza. Steve alikuwa ameweka loud speaker.
Hebu sikizeni clip kwanza.
Piga makofi wakakuja wakachukua statement.
Tena Bigi na usimute.
Sikiza hii clip.
Lala, unajua vile tumempigia tukiogopa unamwitia makarao kuja shiko.
Hiyo ndio chai tunataka kuwapatia, like because yo
Haya tupe. Bigi alikupiga wapi?
Ndio nawauliza alinipiga wapi nyinyi mwenye mnajua chai kuniliko Biggie alinipiga wapi?
Alikupiga wapi? Steve amesema amekupiga na wewe umepiga, si umepiga makarau saa hizi ukaripoti tukiwa hapa tukisikiza. Steve alikuwa ameweka loud speaker. Umekipiga macops wakakuja wakachukua statement. Sasa nataka kuuliza.
Na Steve akasema umepigwa chupa, umepasuliwa kichwa na Bigi.
Ehe.
Na hii ndio kichwa yangu, my big forehead. My forehead is like big is dad, big is forehead.
Hebu tuma pesa ilipe. Hebu tuma, unajua gari ijalipwa wewe. Unajua gari ijalipwa ya next month.
Ah, Pesh tulia, wacha hizo.
Anaweza kosa kulipa we.
Okay, am I fighting with anybody here? Like, let me tell you guys,
No.
No,
let me tell you, no, there's one thing, no, there's one thing you guys need to realize.
No one is fighting you.
Like, some of us come to TikTok to just have fun, kupitisha muda, like, we just pass time and have a good time.
Sisi tunataka rent ilipwe, watu wache kuchanga.
So when you,
Tunataka rent ya Bigi ilipwe mpaka next year.
Pesh, wacha hiyo ujinga. Takutandika Pesh nakuweka ngumi ya mgongo.
Na gari ya lease. Sisi hatutaki mambo mengi.
Pesh, tunajaribu kutafuta what really conspired. Wachana na mambo sijui za pesa za upuzi, hizo hazi make sense sahi, tafadhali. Ni nini ili happen?
Hakupigwa
wapi?
Sasa nikuulize, ni nini ilikufanya ukapigia makarao wakakama hapo juu ya
Karao alikam wapi? Karao amekaa wapi?
Hawa ni mafyetu.
Haya ni mafietu exactly.
Makarao?
You have the words. Umesikia? Hata yeye mwenyewe alijua aliita makarao wapi. Niko na clip hapa. Mwakio. Umepigwa chupa ya kichwa, hauna alama yote, hata scratch. Kama si somebody being poached over things. Mimi naweza pull up huko saa hizi, mimi siwaogopi. They know me. Ni vile sitaki kupatia mwenye nyumba problem. Kumekuwa na lot of 911 calls for the last few days. Wengi ni walevi. Hata huyo mwenye anasema sijui best ya Jennifer alitoka huko na nini? Na alitumiwa letter kwa email. Kama udema anasema nimemgonga, I swear to God, singengoja hata watu wangenikujia. US they take serious issues very serious.
Ni vile mmebebe akili hapa mna behave kama watu wa class 1. Mimi niliacha kuziwa uoga, nimeenda kotini so many times, different occasions. If it was an emergency or a serious issue, it does not matter where I am. Na cops wametumiwa address yangu, the Lacey police station ingepiga Renton ningekujiwa na niko na address. If it's a case that does not need any emergency attention, nitatumiwa letter kwa nini? Kwa mail. Nitaenda kotini ni explain and she has to be present. They know they're lying. They're trying to cook a story that does not make sense. Mwakio, mimi nilikwambia kitu moja. People here do not use their brains. Even the educated ones. Mbona Joji anajifanya saizi amelala? Mwambie akuje. Let them come here. Umepigwa chupa ya kichwa Mwakio, uko hivi alive. Mimi nilisema kitu nikasirisha, nimefichiwa kia gari yangu, gari ni yangu. Why the fuck would you even hide my car keys for me? Nikitaka kutoka, nikitaka kushikwa na DY, how does this concern you? Nikienda nigonge mtu huko, ni wewe itakuhusuaje kama best yangu? These are the same people that have never supported me with nothing. Kazi ni mdomo left, right and center. Wakiportray vile wako na pesa. Siba kuja hapa sema hata siku moja nikamwambia anisaidie. Do you know even there's a time nilikuwa natafuta place ya kuishi nikiishi kwa kina Kemi na Bianca. Steve offered me a place but nilikataa juu nilijua nitakuja kucharazwa nao Mwakio. Before nipate place naishi. Let them come and say the truth. Hawa Wakenya wako na roho mbaya. These are the worst people that you want to deal with. Imagine Steve is busy portraying and entertaining nothing, knowing very well this could put me in a situation that could jeopardize everything that I've tried to build in the US.
Naomba nikuulize, niongee kulingana
Na ako hapa amekaa chini na makende zake mbili akidanganya, knowing very well he does not even know what happened. Mbona siseme ukweli? Mimi nataka ukweli Mwakio.
Toa hii background picture inakaa vibaya. Hatukuoni yani.
Wewe usinipange bana. We are talking about us, not about my background.
Haikai, as in picha iko sawa, lakini vile unapotea potea na bo. Tunataka kusikia kila kitu live and clear and direct. Big Daddy, wacha nikwambie kitu.
Ndio nakuulizaje Mwakio?
Wacha nikuongelee.
Mimi nimeuliza swali moja. Kama udem alipigwa, iko wapi alama? Saizi dem amechenjana anauliza simu yake. Simu yake na mimi nilikuwa natafuta kia gari. So simu gari aleta simu kwa gari ama aleta simu wapi? Let us be logic, maze. Come on. Mimi as much as I said, if you want to be foolish,
You know, we can be blaming Steve peke yake, but I think there is voice behind Steve.
No, voice behind Steve ni Joy Joy.
Unanisikia? Tunaweza kuwa tuna blame Steve peke yake, but there is voice.
Si unisikize umbwa hii. Voice behind Steve ni Joy Joy, Kita. And hata mwenye nyumba saizi najua amelala. Jemima does not talk much. Anaenda Jemima, Jemima hawezi kwa Kasuku ama Kalulu. Mtoto wangu ako huko. Jemima has been taking care of my son for the last few days. Almost one month. Jemima mtoto wangu ako huko. Do you think Jemima atakuja kucheza na life yangu? Na najua vizuri if anything happens to me, that child she will have to take care of him until mamake akuja mchukue. This is a mind game.
Unamjua Simba?
Joy Joy, Steve Nice na Kita. Wote ndawafungulia live, ngoja nifike kwangu. Ni vile saizi nimechoka mazee. Na kunywa pombe na pombe ina backfire, silewi. Mimi nimekuambia Mwakio, hawa watu wanakochua dem and huyu dem hata dem mwenyewe saizi ana place ya kuishi. Dem mwenyewe alifanya nini? Alifukuzwa na roommate wake. Mimi nimemhouse. I've never even asked her for rent.
Ukule kwanza. Exactly.
Manguo zake za job, saizi hajaenda job for the last few days. Vitu zake ziko kwangu, lazima she has to come through me before she can enter that door, aenda akachukua vitu zake za job. Her uniform ziko kwangu, bag yake ya kazi iko kwangu, with all work gears are at my place.
Bigi, mambo
Hebu cheza ile clip nilikutumia wakati wana coach Wambo, please.
kidogo tu, kidogo tu.
Nimekutumia, hebu angalia hiyo link.
Nishaisikiza, nimecheza hapa kuki ukikuwa huko side nyingine. Nilicheza.
Bigi, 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 ni aje?
I think it's not. Yes, what's up? What's up?
Wacha nikwambie what happened. Wife yangu alienda for 2 weeks akarudi home. Vile alirudi home akaniitia karao, akaniambia, akasema nimempiga. So vile aliniambia vile alienda akaambia karao amenipiga, mimi nikamconfront na messages kwa sababu nilienda kotini, nikaambia judge, huyu dem ananipigia simu na mimi sitaki kuchukua simu zake. Akaniambia wewe chukua simu usikie vile atase. Si mimi nikamconfront nikamuuliza, mbona ulichukua, mbona ulienda ukaambia karao nimekupiga na sijakupiga? Akaniambiaje, nilidanganyana kwa sababu hata ulidanganyana. Dem saa hizi anajaribu, mimi mwenyewe anajaribu juu chini tupatane na yeye, namwambia hapana, mimi hatupatani na yeye. Kama tunapatana na wewe lazima pakuwe na mtu wa tatu. Dem anakataa, ananiambia yeye hapana, mimi nataka tupatane na yeye kwanza.
Ah. Aha.
So nikamwambia okay sawa. Akaniambia okay, kama unataka pakuwe na mtu wa tatu ni sawa, wewe tupatane Monday. Nikamwambia ni sawa. Vile Sunday akanipigia simu akaniambia, akanitumia message akaniambia, fanya hivi, mimi sitaweza kupatikana kesho, nitakupigia ile nikwambie ile siku tutapatana. Nikamwambia okay ni sawa. The next day on Monday, ile siku tulikuwa tumeambia tupatane, ananipigia simu tupatane. Nikamuuliza, si uliniambia utakuwa busy? Mimi nikakataa. Kumbe huyu dem anajaribu vile tutapatana na yeye, ndiye aende aambie karao nimemchapa. Mimi nikakataa tupatane naye kabisa. Nikakataa, nikakataa, nikakataa kwa sababu alijua akienda anistaki tena, anajua nitatupwa ndani for 90 days na sitaweza kufanya kitu yoyote. Unajua dem alipigia immigration simu, alipigia immigration. So ile kitu ajui kwa sababu tuko kwa pro nini, tuko kwa what do you call, tuko kwa account moja ya phone. So unajuanga ule mtu anapigia na hata yeye anajuanga ule mtu anapigia. So niliona amepigia immigration na nikaona amepigia ICE. Mimi nikajua sitamuongelesha. So saa hizi vile nilifanya, mimi nilichukua tu mguu zangu nikajificha na siongei. So huyo dem amenipelekesha mbio, anataka kunitupa kwa sababu alijua already. Unajua ukidanganya makarao already inakuanga federal felony, na hiyo anaweza tupwa ndani.
Yeah. Fair, yeah, fair, fair.
So kwa sababu ya hiyo message anajaribu vile tutapatana na yeye, na kwa sababu nilikataa, akona apigie immigration, ndio mimi tupo ndani, ndio nisiende kupeleka ndani, na mimi nikajua. So mimi nikakaa, wacha nikasema wacha nijifiche. So Bigi, mimi naelewa vile unaendelea, naelewa ile kitu ina run out of your mind.
Sasa sila bro, wacha nikwambie ukweli. Mi yangu is fresh. Yangu hata hatujasema udem ana place pa kuishi.
Huh? Yeah.
As we are talking, she does not even have a na unajua Steve is somebody
Mtu anafikaje?
unakwenda sasa siku yangu moderator. Nakuja unaanza kujibu kama ile live ni yako mbwa hii. Tena ndio nataka kukosana na kila mtu.
Bigi, acha kutuangusha bana.
Tuma ni ya blue ama ushuke.
Mambo. Manigani ya blue? Sionangi ya blue siku hizi ni ya pink.
Tuma ya pink.
We, hiyo ya blue by the way iko wapi? Ama sina hiyo level ya blue. Sasa
Tuma hiyo ya pink.
aya pink na umesoma jina yangu inasemaje?
Nasema Medi.
Thank you.
We, ni nini bana we Queen? Mbona unashukisha watu? Hizo ni mara moderator kukisha leo hata you don't even.
Tuwachane na Queen hapo juu. Queen atatuhangaisha maisha, muache hapa.
Mbona na drop watu kwa live?
No, muache hapa. Kuna mtu amemchokora.
Why she dropping people?
Nikuulize, no where my Big Daddy, mbona nimpandishe yeye aoni nikimpandisha ani accept?
Mbona una drop watu? Wewe hizo nini? Mimi have tolerated enough of their nonsense man. Saizi is not place for me to tolerate anybody nonsense.
No, msidrop yani.
Ani mi ndo nimeshusha Queen Frida peke yake kwa sababu nimempandisha na anipandishi.
So unamshukisha kwa nini?
You need to understand that. So mi na yeye nani Mwendo wazimu anioni hanipandishi, so what?
Joida, hebu send me nini kwanza. Okay, nangoja money gun.
Wao wengine sijawashusha, sijawapandisha.
Alafu nisishukishwe
The fuck?
Lisa,
nikituma money gun.
We Lisa, umekuja hapa kuota jua ama kutafuta followers?
Kama mtanishukisha maumbwa nyinyi.
So wengine now entertain them.
Big Daddy, na wewe pia utaniambia kama ile vyako nitakuwa nakuja na nashukishwa na Queen A. Queen Frida ananipandisha, Queen A ananishukisha.
Oh, sasa unataka nikushukisha wewe umboi?
Queen A, wewe kwanza mkundu yako utanijua wewe takataka
Nimekushusha wapi?
Hebu
Oh, you have
hii.
mnyamaze nitume gift.
issues with me? Oh my God. Acha kwanza nifunge tabla.
Queen A, unadhani wewe ndio una own platform mama?
Ah, ah, mi siwezi kaa hapa watoto wakipigana. We Big Daddy, mimi siwezi kaa hapa na watoto wakipigana.
Motherfucking jackass, you stupid asshole.
Narudi na mimi, wacha nirecharge.
Wewe Queen A, unadhani wewe ndio unaoni hii platform mama?
Wacha watoto wapigane kwanza.
Me, I don't care at the end of the day. Acha nipige shot.
Enda upeleke ujinga wako hiyo takataka hii ghasia wewe umbwa wewe.
Eka mawe, motherfucking eka mawe. Me, I don't have issues with you.
Takataka wewe.
If I want to have issues with you, I can have issues with you. But let me tell you something.
And about that.
You're the last person that no, wait, wait.
Mi sina haja, me I'm not your class, okay?
You're the last person that I can argue with.
Queen, first of all, I'm not your class.
You sound like a crap human being, bitch.
I'm not your class, Queen.
You sound like a crappy.
First of all, I'm not your class.
I cannot argue with you, bitch. You sound like a crappy.
Listen, we can talk, but I can talk with Queen Frida.
I don't want to argue with you because you're the last person that I can argue with.
I can talk with Queen Frida, but I cannot talk with you. Jackass motherfucking.
Bitch, asshole.
Big Daddy, Big Daddy, acha nikwambie, sitaki kuja kwa platform yako juu you motherfucking jackass, you stupid.
You have hand on the you have hand on the balls. The all the manhood. Kila kuma inaingia kwa kuma yako mbwa hii ghasia hii umekosa takataka ya kuma ya mkundu ya kukanyaga ya mbora ya kukanyaga umenikuja mimi takataka sina mbora siwezi kudinya motherfucker. You can go and rest in shit. I don't give a fuck about you. You can go and rest in shit, okay bitch? I'm tired of you, bitch. You always come for me. Nikienda kwa Jennifer nifanye you're coming for me. I'm tired of you, motherfucking.
Mmemaliza?
Ni mbaya,
And next, I'm going to
Queen Frida, nasikia ni birthday yako, mita now old.
ni mbaya.
Hi, lucky 29 Daddy.
I can't hear you. Hebu leta nini?
Hi.
Hebu leta death certificate yako nione. Oh, sorry.
Wewe koma. Nani?
That is a 24/7.
Leta birth certificate yako. Kama una death certificate, leta birth certificate tuangalie.
Wewe kunue kwanza, tafuta maisha kiunge, ungeukuwa unatafuta maisha.
Wewe uko na maisha gani wewe mbwai?
Sasa unaweza jilinganisha mi na wewe aki Queen, like Queen.
Kazi yako ni kuwatch watu wenye wanadinyana wakupatie watu wenye
Jamie, Jamie, Jemima, Jemima,
Queen, wewe
wanadinyana
nimekasirika na kila mtu but kesho
usiwahi
wakupigie simu
nakubaya.
jilinganisha mimi na
uone
Jemima, kesho nakuletea
wewe Queen.
wakidinyana
tena.
I'm not your class, you jackass.
mbwai. Ghasia takataka mbele ya umbwai. No, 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 no. The only thing you can do is video call people who are knocking each other. The one wakidinyana. That is when you sustain yourself, motherfucking. You cannot tell me nothing. You can go and rest in shit. Umbo, motherfucking. You cannot tell me nothing.
I can talk to Queen Frida, but I cannot talk to Queen.
Stupid ass shit. You can go and rest in shit. You belong to shit.
I can talk to Queen Frida, but I cannot talk to Queen because Queen is just a jackass motherfucking.
You can rest there. I don't give a fuck. I don't talk about you. I don't know you. Why? I don't know. Wait a minute. I don't talk about you. I don't mention you nowhere.
Oh, yeah, I don't talk to trash. Let me tell you one thing.
I don't know you.
Big Daddy knows me very well.
You need to leave me the fuck alone.
I don't talk to trash, motherfucker.
That's how I'm taking it serious. I don't care.
Okay? Wewe bwende ukunywe pombe zako na ukisha kunywa pombe zako huko uende uchizi.
Bitch. Na kunywa wewe ni mtu wa mlevi, wewe ni mlevi mtakatifu, unakunywa mpaka pombe inatokea kwa kuma motherfucking.
Umesikia? Sitaki ujinga wako wewe Queen.
Pombe yako inatokea kwa kuma, wewe taka mlevi mtakatifu.
Motherfucker. Naweza ongea na Queen Frida lakini siwezi ongea na wewe mjinga mwenye hata ujui maisha yako inaendelea wapi wewe.
You have nothing. The only thing that is left with you is your soul.
Takataka hii.
Motherfucking. Pombe yako inatokea kwa kuma mbwa. Unakuja kuniambia nini shit?
Hebu nitusi, nitusi tena, nitusi.
You cannot tell me nothing. You cannot advise me. You cannot tell me nothing. Pombe inatokea kwa kuma yako mbwa hii.
I'm here because of Queen Frida. I'm here because of Queen Frida.
You cannot tell me nothing.
You can diss me the way you want. I'm here because of Queen Frida.
The only person who is left to tell me something is person who is doing better.
Unless
Pombe inatoka kwa kuma yako. Mi ni mlevi, so normal. I have accepted it. Pombe inatoka kwa kuma, unakuja kuniambia shit mbwa hii, na unanyeshanga pombe mbwa taka mtakatifu.
well, so what?
You can go and rest in shit.
Wewe akili yako ni kama siku hizi haki.
I don't give a fuck about you. Stop trying to attract attention from me. Stupid attention seeker.
Mimi. Hehe.
Yeah, you're seeking attention.
Attention seeker.
You're a fucking attention seeker.
Sina haja na hizo coins zako zenye uko hapo hivyo unaweza kujua.
Motherfucking. You're attention them. You are seeking them. You're doing it.
I don't need them.
Motherfucking.
Wacha nikwambie Queen.
Stupid ass shit. You need to get a whole to drill on.
Mimi sijui
You need to get a fucking.
Hole to drill on, motherfucking motherfucker. You need to get a hole to drill on. Umi utanidinya akili? Mi sina akili ya kudinya, mi mwenyewe sina akili, motherfucking.
Na mimi ndo nakwambia je, unaona mimi na wewe tuko different kwa sababu ya nini?
You need to get a hole to drill on, bitch.
Acha nikwambie bro, bro, sikiza nikushow.
You need to get a fucking hole to drill on.
You too, you need to get a fucking life.
Me, I don't have that. I don't have it. I have nothing.
You're very beautiful, but you don't even know where your butt just fucking you too jackass motherfucker, you stupid asshole.
Mimi si hata ukinidinya sahi. Sina shimo unaweza dinya ukoroge. You need to fucking get a fucking hole to drill on, bitch.
Kwenda huko mjinga wewe, takataka hii.
Happy birthday team.
Stop making me shout, bitch.
Kwenda huko we ni umbwa, una hata akili.
You're a fucking minor. You cannot make you're making me shout.
Msichana mrembo lakini umebebewa akili kama wewe kwanza ni takataka wewe.
And you're a fucking fucking way. Bitch. You can talk to yourself. I don't give a fuck.
Wewe kwanza ni takataka, hata siwezi ongelelea wewe. Hebu niachane na wewe.
The same way you're coming here to talk shit about me, huwezi niongelea at the end of the day.
Anyway, mi sikuja hapa.
Right here.
Can you stop dropping people with the small power that you're given? This is not your life.
Mimi nimetuma okay, unaona naongea na expression, right?
This is not your fucking life.
Nimedrop nani? Nimedrop nani?
Stop dropping people kwa hii live.
Big Daddy.
If you're picking a fight, be ready for that fight. Stop. Mimi saizi nimwambia, mimi nataka kukosana na kila mtu.
Oh God.
Right now guys, I'm independent. Niko kivyangu kama island. Period.
Unanio pesa gani?
Nitakane hebu panda hapa juu kuuliza swali.
Mbwa mtakatifu.
Rida, tutakufanyia birthday kesho. I think niko na coins worth 1500 coins, 1500K. So uta decide kama unataka pesa.
1500 coins is not even fucking worth a lion.
Nitakupatia 5000.
Piga makofi, usipige makofi, amekwambia atakupatia 5000. Wadosi wamerudiana. Wadosi TikTok ni mimi na Kuki. Hao wengine ni inaitwa aje? Machiwawa. Tunatoka shift hapa, napiga kelele hapa, nimetoka shift naenda kulala tena naingia shift nyingine asubuhi. Comrade power, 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 power. Wewe nani? Lisa unapatia Queen pesa huyu Frida pesa ngapi ya birthday? Wanja Kipara. Unmute.
So Big Daddy, birthday ni yangu lakini nitumie Queen Frida pesa ama?
Uko na birthday pia eh? Sasa thought birthday ndio huyu uko na birthday. Uko na birthday when?
Si birthday yangu ni leo lakini mi sitaki anything but
Na sasa mbona kutuambia una birthday? Hebu fungua kamera. Mbona ndio maana umepaka makeup hizo?
Uko na violence na birthday. Si
wewe mi sitaki anything.
Surely, mnaanza mwaka na birthday. Hebu fungua kamera basi nikutumie V1 kama unataka anything.
But Big Daddy, nothing much. Anyway,
ITT Tina mambo. Tino lipotea aliendaga wapi? Guys, wale macomrade wako wapi?
we Big Daddy koma wewe, koma, koma. Big Daddy wewe ni rafiki yangu vibaya sana.
Ida comment section nakuuliza uko na fish.
Okay. Close it, close it.
Bali hakuna fish, tuko birthday mode.
Comrades wako wapi? Comrade power. Msiandike power ya power, andikeni power ya Kiswahili. Power, power. Ile power ya Oburu, bila power. Tunataka power. Tunataka ile power ya Oburu. Si power yenye mnaandika hapa.
No, listen, mko na birthday lakini mkisikia mwenzenyu uko na birthday ndio mnafungua. Nasema I have my birthday where? Your birthday, motherfucker, we don't know about it. We know somebody's birthday. That is it.
Eh.
Huyo mwenye
Kumbe kalikuwa na dinyo.
Motherfucker.
nyumba kaingia.
Mwenye uwanja wake kaingia.
Sincerely, motherfucking mimi mwenyewe siwezi ingia nini.
Mwenye uwanja wake kafika huko na ameshinda akisema we ndo bwana, ngoja apigwe ngumi ya mgongo.
Ngoja apigwe huko saizi. Na saizi lazima leo atapigwa ngumi ya mgongo hata amini kani yeye.
Nitaamini mbwa hii.
Siupatie bwana simu tumsalimie Lisa. Na umelala na makeup leo.
Mwenyewe nakaa kitako ndisitake motherfucking.
Hi in-law. Liz in-law naongea kizungu ama Kiswahili?
If I was her husband, I wouldn't live whatever I'm seeing right now.
Awe nyamaza Queen.
Bana wewe wacha uongo, mimi nataka
Nitasema kwani ni uongo? Simu niangushe motherfucking na nita request motherfucking.
Unasema nini? Mtu usipeleke wewe akalale bana, atarudi baadaye.
Yeah, Kuki niangushe.
Okay, say hi, say hi.
It's normal.
Why you closing like that?
Okay, say hi, say hi. They can hear you now.
Okay, please, can you guys just help me quit Lizzie from the live? Quit her, quit.
Ah, quit her because we don't give a fuck about her.
Oh, you want to get some ass. Now you want her to go to bed.
Because she's
She's not today in the
Wewe
unwanted, we don't
life.
tulia wewe Queen, stop
want her here.
Please.
it.
She has not eaten since morning.
Oga, you want to go get some ass.
She has to eat.
Let her eat, but it's her birthday. She wants to celebrate.
Oga, you want to go and eat her.
No, she has to eat. She has to eat.
And you're saying she has to eat.
Yeah, she need to eat. Let her go and
She wants to
Big
eat.
eat or you want to eat her?
Daddy, nafaa kukula, si ndio?
Oga anataka kwenda kukudinya na anatudanganya hapa ati anataka uende ulale.
You want to eat her or you want her to
Eh, ndio maana napenda Big
Kumbe ni nyege ndio
Ah, wacha huyu aende
Daddy. Ndio maana napendanga Big Daddy.
zinamsumbua. Sasa hizi na dombo lake imesimama kama ni ya stima.
concentrate na Confrida.
Ndio maana napendanga Big Daddy.
Period.
Oga anangoja, Oga anataka kwenda kukudinya anajifanya hapa anataka aende ukule.
Eh,
Quit her.
Yeah, amezoea kudinywa, tutafanya nini?
wewe mimi Queen si kama wewe.
Amezoea kudinywa, wacha tuconcentrate na mtu wa birthday.
Mi si kama wewe kwa kudinywa bure bure.
Yes, it's normal. Unajua mimi
Umesikia?
Liz, enda ukule na ukulwe.
sidinyangu, mi nanyonga kama mbwa motherfucking.
Hebu endelea kunyonga, lakini si kila mtu akudinywa.
Usiniambie shit zako, wewe unadinywa.
Takataka hii. Wewe kanyaga, lakini usijaini kanyaga. Baby, wait. Hello?
Liz, enda ukule na ukulwe. Ni nini?
Nisi wewe, acha nikwambie, mi niko hapa juu ya Big Daddy, umesikia?
Taki birthday
Wewe Queen, usijaribu kuniambia simi nyonyonyonyonyonyonyo takataka hii. Wewe nikome.
Haya, mmeshamaliza kelele nimalizane na comrades nikalale. Guys, it's two. Leo silali saa 1 vile nilala jana ifanyiki.
We are done. Can you sit on the right? Yes, thank you. Yeah.
Era mshapeleka mshene huko kwa nani kwa Chemu. Chemu acha ni text akiniambia unanitafuta. Yes, Chemu nakutafuta baby.
Peana account ukasema atafutwe. Makomrade wamekufanyia shughuli mbio mbio.
Makomrades wako na mioto hapa kwa hii hapa. Comrade mshaenda kwa Chemu. Uni Daisy mgani? Uni Daisy Yande. Daisy Yande na nini zake za matakataka. Daisy. Ulisota kama panya church, siku hizi unatumatuma flowers. Msi Daisy Yande. Daisy, is this you? Na umevaa mpaka birthday wenyewe iliisha na hata hujui birthday iliisha. Umbua hii.
Big Daddy, nikuja unichukue airport.
Na hata birthday yenyewe kuenda na uko hapa na nini na
Big Daddy ya nani, siku hizi tunazaliwa mara mbili. Nikuja unichukue airport.
hiyo profile picture mbeo ujue mwenyewe alikuwa na birthday na huku kanyaga huku.
Ah, nilikuwa huko, me I was number one. Angalia, kuja unichukue airport umbwa hii. Ni nini wewe? Si uangalie.
Kwa airport ya wewe.
Kuja unichukue airport. Si kuja unichukue airport. Ni nini wewe?
Hakuna jua iko kwa airport ya Seattle saa hizi umbua hii.
Ni nini? Niko huku Kenya.
Basi kama umeenda airport unatembea.
Unaenda kwa boyfriend, unaenda Kenya gani?
Naenda kuchukua, naenda kumeet Queen Frida. Guys,
Unaenda kwa boyfriend pia wewe ukadinywe.
Wewe sidinywangi siku hizi nalambwanga na Queen Frida. Guys, angalia venye nimechoka, nimetoka kulala wallahi msee. Eh, God. Oh yeah,
Kwani Queen Frida I think analambwa na nani? Queen Frida tena mlirudiana na nani?
nimetoka night shift. Queen Frida na
Night shift na ndege.
Ah, hapana, nimetoka night shift alafu nikaenda kusafiri kwenda kuona Queen Frida.
Umetoka night shift airport.
Unaona how I love her. That's my girl.
Haizi beda.
Uone venye ameng'ara.
Macho imefanya nini Daisy? Mbona iko red?
Hiyo ndio story.
Si nimetoka kulala.
Queen Frida, hata pesa yangu sikutumii, Deza kutumia pesa ya birthday.
Nimetoka kulala bi nani Kuki. Nimetoka kulala.
Yako moja iko red sana.
Na alafu niko na allergy ya nini? Inaitwaje? Pollen.
Pole.
Nani anasemaje pesa ya nini unataka kutuma Big Daddy?
Si hujui Queen Frida demu yako kuna birthday kesho.
Ake.
Sijui ni leo ama ni kesho.
Sasa si kesho ni kesho kutwa.
Sasa hata hujui kuna birthday na hujatuma pesa.
Si mimi nimekwambia naenda personally.
And personally.
I'm personally arriving there.
So tukutume
Nini wasiendeshe ikagari kao. Wala I need nini na my eye drops sijui nimesahau wapi.
So tusi stress ama you've covered us up.
Big Daddy, mimi ni mdosi in soul, unaelewa? Mtinyokos. Angalia Mosabe ifika.
Msaikilemo. Msaikilemo kojoa ulale bana.
Mosaiki ile moja.
It's too early huko Minnesota. Kojoa ulale tafadhali. Wacha kusumbua watu wakubwa.
Ngoja nikwambie Big Daddy. Personally, inside me, I'm very rich. Outside, ni venye mtu akiniangalia kwa umbali ananiona maskini.
Akisonga karibu na wewe anakuona tajiri. Akisonga karibu na wewe zaidi unamuomba pesa.
That's a good one.
Lakini nimeyapitia, aki si nimeyapitia hii TikTok.
Daisy,
Hmm?
unaenda wapi?
Ah, niko tu hapa Germany.
Umepeleka kinembe ni nyingine, city nyingine. Umepeleka Stuttgart.
Naenda Berlin.
Kuna nini Berlin?
Hey official. Sinaenda gosh.
Sikutane na Kuki. Kuki si ako Berlin. Kuki simchukue.
Nikikutana na Kuki raundi nitamlamba kinembe. Raundi last time waliniuma nini?
Mama Steve, mimi niliacha madrama waliniletea. We nikome, nilikoma kupigana na
Wewe Kuki last time imagine, wacha nikwambie Big Daddy, hawa Kuki ndio walileta drama kwa birthday. I swear, haki ya Mungu. Hatukuwa na drama. Ni ui MC Chris hapana.
Sasa Kuki pia anasema nini mlileta drama? So drama nani alileta?
I swear ni huyu Kuki na ule rafiki yake anaitwa Chichi. Huyu Kuki.
Never bought any dramas. Ni mimi nilipiga ngumi mtu.
Nani aliniuma? Si rafiki yako Chichi na mlikuwa mnasukumana.
Na sasa mimi nilikuwa namwambia stay away from me. I did not do any shit.
Bigi, Bigi, I swear, oh, wacha nikwambie ukweli, I swear, huyu Kuki na ule rafiki yake ndio walileta drama hiyo time ya birthday. Wao ndio walileta kusukumana. None of us alikuwa na kupigana. Walisukumana wewe. But ni kawaida. MC Chris mambo.
Walikuwa wanang'ania nini?
Mi sijui, maybe ni ile friendship fight, sielewi. MC Chris. Unajua nilimitingi huyu MC Chris is a very good guy. Huyu MC Chris usimuone hapa anakuanga fie tu. He's a good guy.
Kumbe MC pia ni fie tu.
Si hapa tik ku aya, nani mi hakuna nothing more you will wait from me, Big
Tell us more.
Dori.
Daddy. Mi ane we respect each other.
Ah, si wewe umesema. Mimi nakusikiza bana.
Sio muulize MC.
Mimi si nikiongea.
MC tulimit, we had respect to each other. I respect him, he respects me.
Big Daddy.
Simple.
Ah?
Niaje Daisy?
Pa babe.
Mko aje?
Si Chris.
Hizi na kila mtu anakuwa babe. Hizi ni kama malaya.
Big Daddy. Big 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 Big.
Niambie Chris, Chris una hang. Kwani una internet?
Nimekuona live nikasema wacha nikuje. Kuna ka message nimeona umeandika. Ati mtu you worry about your future and maybe you won't be part of it. Hebu tupige shots juu ya hiyo.
Ah. Ndio naambia Kuki hapa anangoja kuzikwa na coffin na sisi tunangoja kuchomwa.
Hiyo ndio imenileta hapa. Frida, wacha kunikaribia tafadhali.
Tachomwa na mwili yangu irushwe baharini. Na kwamba nazikwa.
Bigi, Bigi, Bigi. Bigi, tupige shots ama uko job?
Simba. Thank you.
Ati job, niko home. Job na nimejifunika na nini na kikoi nasikia baridi.
Thank you so much, Simba. Thank you, Simba.
Wir passen hier nicht alle rein.
Gosh. Yaani mtu mnakunywa kavu kavu.
Mambo si ni kavu kavu kwa ground. Unakunywa na nini na maji ya nini? And we are walking dead.
Kommen wir noch irgendwie rein?
So, Bigi, ODM wamepatana. Uko Mfangano Street ama uko wapi wewe?
Mimi nimehama, mimi nimerudi kwa Ruto na ngoja vita ianze. Nataka. Mimi siendi, Ruto anachukua kiti bila wasiwasi.
Umeacha baba.
Mimi niende nikae kwa opposition hizi miaka zote. Nikishinda. Mimi nataka kuja hapo Ruto anishikie mkono niambie patieni kijana UMP.
Hamwezi kuwa kama baba. UMP na huwezi pata wewe.
Ananishika mkono bana.
Wewe kwanza wewe kwanza ng'ang'ana na wamama
Kushikwa mkono napewa.
We MC Chris, Bigi atapigiwa kura na vinyongi wake.
kidogo.
Na nipite asubuhi by then namshangae ba. Wacha vile mnani criticize hapa. Asubuhi na mapema ndakuwa nishachukua seat.
Mko fiti lakini nice to see you, man.
Nitachukua seat.
Nilikuwa nimekuja kusalimia Bigi na nikapata Daisy, Queen, Cookie, Anita, Wanji na ule msichana wa Mosa Laiva.
Musa Laiva, Musa Laiva baby. Musa Laiva, Musa Laiva birthday unafanya wapi kesho?
Za Queen Frida zimeshika, kazi ni kucheka cheka.
Aya, kuna birthday.
I love that.
Zake zishashika. Queen zako zishashika. Mapema hii. Paulina mambo.
Sawa Buda, kwa pamoja utakuja baadaye nikifika home.
Sawa bro.
Sawa?
Ena. Okay.
Bigi Queen A amelala. Sielewi, I don't know.
Queen amechizi, amefietuka.
Huyo amelala.
Hajua kama ako muted, hajajua ako muted.
I swear mimi nimeshtuka leo Queen A amelala. Ha.
Jalala sasa kupiga kelele
Amechoka bana, ameshinda amepiga kelele the whole day. Wacha apumzike.
amepigwa mute hapa sasa ndo ametulia, hajui kama ako muted. Queen uko muted, una rant bado?
We? Queen Frida, you looking beautiful though.
Amezima.
Aki imagine karibu hawa watu wa basi wa airport waniangushe niangukie watu. Not fair.
Songe kuangusha uangukie nini?
Imagine karibu niangukie huyu.
Ungemwangukia kuokote.
Na kuweka kofi mulike mulike mzee wa wenyewe.
Ah, I've suffered. Ni nini hao? Mi nimechoka. Aki, I had a night shift.
Kwani na shift yako unapanda ndege Daisy? Ama ndo unapeleka kinembe?
Ah, no, no, no. I had a night shift alafu nilikuwa naenda mahali. Sasa niko njiani naenda mahali.
Na ule nikuulize, Mandevu wako siku hizi simuoni.
Mandevu yuko, simwekangi TikTok. Mandevu wangu siwezi mweka TikTok wewe Big Daddy. The only person who met him ni wewe peke yake. Ulichukua screenshot?
Oh, mimi ndo namjua. Kumbe hata kuku ya mjui. Ningekapiga screenshot.
Hakuna mtu anamjua, only you.
Ningekapiga screenshot, si ndio?
Nitakufundisha hii mchezo mpaka lini? Mbona hukupigia screenshot? Sitakuwa nakufunza every day.
Kuku unajua mimi sichomage mabe. Kuku unajua mimi sichomage mabe. Tunakumbuka kuku hata unajua mimi muunga na bwanako. Hata ananijua.
I know.
Ndio unajua by the way watu wanajua kama mimi peke yake ndo najuaga bwanako.
Bana idea, lakini Rachel ashaongea naye pia once but kitambo.
Hata Big Daddy, Big Daddy alinionea mzee wangu na hajai muanika.
Rachel Mwich.
By the way, Big Daddy, kwani uliokoka? Bora
Mimi ongea na watu wa watu by the way. Mimi ongea na watu wa watu. Me I speak to people's husbands and girlfriends bila kuongelelea guys.
Ule akwangi, ule shida yake akwangi TikTok, ule akwangi TikTok, hawezi kuwa TikTok. Saa hii sipambani na wanaume wenye na date wakiwa TikTok.
Tina,
Tutaka vizuri tafuta mabwana wako na social media. They are very very nice.
uliisha power. Siku hizi sikuoni kila mahali.
Hi Joseph.
Mimi bwanangu ako na social media moja, WhatsApp. Otherwise hizo zingine hana.
Eh, WhatsApp peke yake, lakini hizo social media zingine no.
Na hata akinipigia ananipigianga FaceTime. Haizi nipigia na WhatsApp, FaceTime.
Sasa umepotea.
Sasa Kuki.
Hi Tina, mambo.
Hi Frida, poa sana.
Haya, comrades wako wapi? Guys, comrades leo tunapeana ngapi? Wewe nani? Wewe Wanji si wa mitu usalimiane ama ushuke ishi mkundo hapa.
Saseni.
Hebu fungua kamera, ulimaliza kushukwa.
Si uliniambia niko na kipara.
By the way guys, niko UK, niko London.
Kuna kipara kama kipara kama Big Daddy.
Ndo hiyo.
Lana na wanaongea Kijerumani. Wewe
Kwani umesikia mtu anaosini?
Na leo unakaa vizuri.
Of course ina travel na Wajerumani.
Wanji.
Yeah, walikuwa wanawambia sijui mlaufen wapi.
Kipara leo ime nini?
Sikia kama wanaongea Kijerumani, wasikia.
Tusonge nyuma na simu. Tukuone vizuri.
Si jana ulinitusi ukasema niko na kipara.
Chukua huyu uoe na ni mali. Huyu ni mali safi. Bigi, chukua huyu uoe. Na usimnyongeshe.
Huyu kichwa inaanza kwa nusu ya kichwa.
Kai. Ah, ah.
Akili amebeba bwana. The bigger the forehead, the bigger the brains.
Hiyo ni akili. Ndege inaweza land kwa forehead. Ndege inaweza land kwa forehead yake. Imagine sasa mimi na yeye tukioana. Watoto watabaki na nini? Nywele itakuwa imeanza nyuma ya kichwa.
Ya una nywele. Oh my God, mtakuwa na shida.
Hebu mnipandishie huyu nani Kuki. Mnipandishie huyu dem anaitwa Marianne. Marianne ameandika power hapa mara 59 bana. Hebu nimtumie yake ya macho kalala.
Maji nao amekuja bridal party. Huyu anaenda kuolewa huyu. Unaona? Huyu.
Na wewe Daisy unaolewa lini by the way?
Ah, we Big Daddy, mimi nikiolewa siwaleti. Nileti ndio mkuja mniharibie ndoa.
Uliharibu ndoa ya kwanza. Hebu tuambie ya pili unaolewa lini?
Sijaiolewa, hiyo ndio shida. Sijaiolewa, lakini alafu Big Daddy ndio
Simuoni huyo Marianne. Marianne request.
Tuliona picha zako za harusi Daisy, usijaribu kutupima akili.
Big Daddy. Mimi sijaiolewa nyoo. Natamani niolewe siku moja nifurahi. Nitaolewa tu.
Utaolewaje na umeamua kusambaza kasusu kila kona?
Wacha nisambaze msee. Kwanza nataka ikae kwa nikiolewa lazima itulie. Saa hii ni wewe, hebu kama Big Daddy please. Hebu ngoja nitafute exit. Exit ni ushita huko. Wacha nikwambie Big Daddy.
Sasa saa hizi najua unapelekea mtu kasusu. Itatuango urudi kama unatembea ni kama mguu imewaka moto.
Bigi, si tunaenda na wewe mpaka mahali naenda ni nini, si tulie.
Ai, kwani nitakaa na wewe huko?
Si ndio saa hii tunakaa mpaka niende mahali naenda. Sinaenda kumeet huyu queen. Huoni venye ametulia? Hebu ngoja kwanza nikojoe. Ndio tutafute mahali tunaenda.
Adasa mambo.
Toilet.
Aki Bobo, hebu nikupigie, Bobo nipigie, Bobo nipigie nikupatie ombea.
Dem hiyo.
Wanje usiongee juu.
Hii lakini toilet za huku venye ni safi.
Sijaamini ni wewe unaongea. Aya, Wanji unajua Hadasa? Wanji,
Yes.
unajua Bobo?
Hapana.
Amesema jamini ni wewe anakujua. Hebu mzoom.
Kwani tunazunguka kwa choo tu five. They are everywhere. These toilets. Haki tunazunguka choo.
Aisha.
Gosh.
Shells, what's up? Yo, cheki. Cookie.
Oh,
Tumpandishe udem nimpatie ndio mimi nataka kudoze bana. Nimechoka. Jana nilikesha leo sikeshi.
simuoni mimi, simuoni, namwambia request, ajui ku request, mi simuoni.
Shauri yake basi. Wewe kama hujui ku request. Wanje hebu fungua kamera. Bobo anakujua. Unajua Bobo karibu tufanye harusi Disemba.
Simjui imagine. Nimemzoom na simjui.
Anakujua, hebu fungua kamera kuone. Mazee naumwa na mgongo. Kuki naumwa na mabega. Fuck. Bega zangu zinawaka moto.
Ni hujadinyana karibuni, mabega nayo tafuta pesa akuja masaa
No. Njia nini? Njia ku hold wheel.
juu ya kudrive.
Thank you.
Na siku hizi unaendesha Uber for how long?
Tembo kangu inaivana. Jana unajua kwanza nili overdose. Gezi zimetoka huku saa ngapi? Saa 8. Na sasa nimerudi home. Nimetengeneza pesa ngapi?
Ngapi?
Eh, nasikia raha ndani ya roho. Uf. Na ngoja tu kwanza ku close next week.
Naambia besti yangu Uber iko na do, akasema ati Uber haina do.
Nakwambia watu ni vile wajue hesabu. Mimi tangu nigundue hesabu, sirudi home bila so mbili. Bila so mbili.
Na Uber ishakata yake ama bado haijakata?
Lazima ujue hesabu. Ishakata kila kitu yake. So ngoja nikushow. Ngoja nikuonyeshe. Hii ni pesa ya siku ngapi? Hizi ni pesa za siku 4. Nne ama tatu. Na unajua sio mimi hata sijaenda full time. Mimi nimeenda tu time yenye naweza. Sasa imagine ukienda full time unajua kupiga hesabu. Ngoja nikushow. Unacheki hizo bars, hizo bars zina show time. Ndio ni siku ngapi? Siku 4.
Power, power.
Mbele.
Naishiwa hapa. Na kuwapatia masimba hapa next week. Wanja.
Ufanye kazi ukuje upeane Simba. Wenyewe Wajaluo mna kazi.
Wanja. Wanja zinakuongelesha. Unajua Bobo?
Ah, simjui by the way, simjui.
Ngoja nimpigie simu. Hadasa anakujua. Bobo hawezi kusema hivyo kama hatuongei kama hakujui. Ngoja ni call Bobo. Bobo, shika simu, usijifanye umelala. Bobo, Bobo. Na Hadasa. Hadasa, shika simu.
Kwani Hadasa alikucut off bi?
Na Hadasa tuna mitiji chini ya maji. Hadasa si unajua ni sikia kukia nauliza kama ulini cut off. Sijui wewe unajua Wanja, Wanji, sijui Wanji. Ni mute nini kwani hawakusikii? Si mimi ndo nakuongelesha. Na huwezi jisikia kama sijakuweka kwa speaker. Unamjua lakini? Oh. Ni wanadhani ushaona hiyo kipara yake mahali. Uko poa lakini? Na nakupigia asubuhi basi tupige ombea. Acha niongee nao mafala kiasi.
Hi Bobo.
Kuja nakusalimia. Kulivile nakulenga juu ni birthday yake na hujamtumia kitu. Unajua kesho ni birthday ameturn sijui 35. Hebu mtumie tao mbili. Imagine Queen Frida ameturn 35 years old nashtuka. Kumbe ameficha magoti kwa ameficha miaka kwa magoti.
Kumbe mi ni baby. Tunataka kutoshana na Queen Frida. Queen Frida pia wewe umemute, umekuwa queen eh?
Queen Frida ni mzee. Imagine ako 45. Ameficha magoti, ameficha miaka kwa magoti. Bro, nakupigia asubuhi. Bye, I love you. Nakupigia by then niko na story nataka kushow. Kuki umesalimiwa na Bobo.
Nimemuitika.
Amesalimika. Bye. Ah, ajui Wanja amestuka tu amesema vile anafinya sauti alikuwa nadhani hawezi kuja na nini na face. Anywho, tulikuwa wapi? Macomrades, si mchangamke bana before mimi lazima hapa.
Bobo tu ndo hajakucut off mtu wa Seattle. Nasikia watu wa Seattle nilisikia kwa live wengine wakisema ati Seattle was peaceful before Biggie akuje Seattle.
Sasa hata nikwambie kitu moja by the way. Hiyo story unajua mimi usikia hiyo story na nini because sasa nikwambie ukweli.
Hawakukuwa na drama.
Kama kuna place ilikuwa na madrama za chini ya maji ni Seattle. Mapasta sijui wamefanya nini, mabishop sijui wamefanya nini. Huko watu wamekulana. Huko watu wamekuliwa mpaka mabibi ni vile hawaongeangi. Mimi nilikuja nikakuwa vocal. Huku ni sasa inaitwa je brothel. Huku kuna mazuri zenye ukisikia unachoka akili.
Big bedroom.
Wacha tunajifanya wapendi drama sisi.
Big Daddy.
Ati tumeleta drama huko. Hao ndio watu dramatic kwa hii nini?
Wewe unaleta drama Seattle.
Wewe Big Daddy, Big Daddy. Siku hizi nilikuwa nikakupigia simu because ulipotea siku 3. Nilikuwa nimeshikwa na heart attack, sijazoea ukinipotea siku 3.
No, nilikuwa tu busy. Nilikuwa na unajua sasa hizi ndio time zangu zenye murudi home. Sasa sitaki kuja ni energy kidogo nimebaki nayo nikuje ni waste hapa. Heri nilale nikadinye nani kwa ndoto alafu nilale.
Unakumbuka ile dream yako ukifukuzwa na panga na Diana Rose? Walai leo
Eh, Dana sasa alinitoa mbio mpaka nikaogopa kulala msee.
Walai kuna mtu amenishikia kisu kwa ndoto, nimeamka nikihema.
Nani alikushikia daga kwa ndoto msee?
Sijui ni mwanaume ati alikuwa amelala kwa gari then mimi nikadhani ako wounded.
By the way, unajua Kuki, hiyo story I swear to God, hiyo Kuki hiyo story nilimake up. Nilikuwa nimeenda kulala nikasema tu nataka tu drama. Nikakuja nikamake up hiyo story. Na kalivana.
I know, I remember. I remember.
Story ilivana mpaka Dana Rosa kadhani alikuwa ananitoa mbio ya ukweli. Kumbe story nilikuwa nimetunga tu hapa. Hi Prince Miles. Aki maze comrades, maze. Comrades, kesho ni when? Kesho ni Friday. Bwana. Ile kuema nimeema nayo sikulala poa lana. Bigi ni baie unga. Prince Miles. Comrade pa. Hii pa ameandika wengi watu 1000 1003.
Unabaya makombe dunga ama unasumbua tu.
Na wabai unga ni vile nimechoka.
Hi Miss Anditi, Atandi, Andita Atandi, sijui ya huyu.
Hi.
Miss Atandi. Mambo?
Ciao.
Hii flag ya Jamaica Unatoka Jamaica ma?
I'm fine. How are you guys? You missed me?
Nobody missed your ugly ass, Daisy. Kuna mtu ali missed your flat nyash.
I'm not asking you. I know you don't miss me. You shut up, man.
Miss me, miss you.
What's your problem? Niko na my friends here missing me. I know you don't miss me. I don't care.
Miss you where?
Look at my friends. I have big friends, so I don't work with small friends.
How big are they?
Hebu nipe mmoja.
Ciao. How are you? Say how are you?
How are you?
How are Me, I'm in London.
Hawa friends wako wenye wanasumbuliwa kuongea kizungu.
I'm in London.
London mwenyewe hajui kizungu huo Londona.
London mwenyewe hajui kizungu mzee.
Hapendi kuongea English.
Na London by the way saizi London hakuna jua.
Iko.
Hakuna jua London. London saizi kuna baridi wewe.
Niko na babe. Yaani siku hizi umekuwa unajua ku shift gear.
Kumbe kuna babe. Kuna babe huko. Nilijua tu
Si ni hawa, ni marafiki zangu. Ngoja niwaonyeshe, ngoja ni turn camera umsalimie.
iPhone 17.
Eh, bibi nikae na iPhone 1. Hebu angalia, salimiana.
Huyu aka ex wangu.
Eti anataka ex wako. Alafu ako na mume, hebu kaa mbali.
Ai, kwani pia mume wake na tutamchukua na mume wake haina shida.
Sina njaa. Kama kwa nyumba hakuna chakula lazima nikule. Nimetoka night shift. Kai.
Sijapika.
Bigi. Kichwa mbovu wewe.
Kichwa pombo
Tuconcentrate na mabeste. TikTok itakuua Daisy. Umefika.
Maze, si uchoke utoka TikTok ubound mzee.
TikTok is my life. Sitoki. Here is my lifestyle.
Enda uconnect na watu mazee. Watu watakuona siku mingi wewe ndio.
My dear. Yeah.
Aya, Lisa ashapigwa shot moja ya kwanza imemalizwa.
Baby girl. Queen Frida.
Lisa ushapatia Oga shot ya kwanza?
Nani?
Ai baby, hapana.
Amekudinya. Jamaa alikuwa period.
So I dropped somebody when I was talking with my
Sasa na mtu
Queenette, stop dropping me, okay? This is not your live, okay?
right?
Sijai kuja kwa live yako.
Okay, fine. Let me give you a listen here.
Anyway, T.
I'm gonna mute myself.
T umeturn how years? How many years old?
Mi niko hapa juu ya Big Daddy. Niko hapa juu ya Big Daddy na niko hapa juu ya Queen A.
T.
Sawa? Queen A, I love you so much, my love.
T, hebu nionyeshe nini? Hebu nitumie birth certificate yako. Ni confirm kama you are of age.
I'm turning 29.
Sikusikii, sikusikii.
29 years.
Umeturn how old?
29. 29.
ID kwanza. Hebu shika ID, uma ID kwa mdomo. Hi Jemima, namtumia at me guys. Send at me, at me, at me, at me the host. Haraka haraka. I have few things to say, alafu then I can nini.
Hey, Queen Frida, you look so beautiful, baby.
Darling, thank you baby. Guys, hii na hii ni tattoo.
You were fighting now.
Unataka M-Pesa ma coins? Huyu naye uko kwa live ngapi? Liz.
M-Pesa. Nataka M-Pesa si coin.
Hujaleta ID. Hujakuja kama umeuma ID kwa mkono.
Kwani nakaa how many years? Nakaa 20 20 kama niko 29.
Hebu uma ID kwa mkono.
ID niko na waiting.
Kuja na hiyo waiting.
A Big Daddy niko 29 years. Kwani nakaa old?
Unakaa 56.
Niko 29, I swear to God. 29 years. Guys.
ID wapi?
Yes.
Hizi birthday mnakuja kama mnatunga every year mko na birthday, kuna birthday. Toa ID.
Sema niko na birthday bigi. Birthday yangu ni kesho Saturday, si leo. Kesho saa 2.
Sasa unatuanisha leo kwa nini kama birthday si leo?
Okay. Ani Queen ameanza kusema birthday yangu ni day 28. Leo ni day 27.
Sasa mbona unataka nini? Mbona una force issues na day haijafika?
Of course, ni Queen. Ni Queen wangu Queen A.
Huku ni wako amechizi. Ambana na anaokota nani? Anaokota Lizzy juu ya nini?
Queen usiokote Lizzy, Lizzy ni bebo wangu. Koma.
Listen, no, you told me that was yesterday for me, right? For you. In it. Ukasema Saturday this was on your birthday. Today's on your birthday. So mimi nikisema nishasema. Lakini huyu Lizzy kazi yake ni kuniokota. Jennifer ananiap, ananiokota motherfucker, ananiambia shit.
Acha nikwambie, wacha nikwambie, usijaribu kutaja Jennifer hapa wewe.
Wewe mbwai gasia motherfucking takataka hii.
Wewe Queen, wewe unakuanga umenitafuta for a very long time.
Mbwai gasia mkundu yako usiniokote mimi.
Takataka hii wewe, mjinga, hata una akili wewe.
Wewe ni takataka mbwai gasia na uko na mkundu inanuka mbui, usiniokote. You feel me, baby? I don't give a fuck about it, but you can okote yourself. How about that? Focus on yourself, bitch. Niache, nimechoka.
Eh.
Motherfucking.
Comrades wako.
Bullshit.
So mmemaliza hizo manini zenyu, hizo mashinani zenu za ujinga.
Queen, wacha nikwambie wewe, acha nikushow.
Hebu lete sister yako alikuwa ananisaidia kufanya.
Hebu enda utafute mtu mwingine.
Nimechoka, niko peke yangu. Unajua nita get into depression peke yangu.
Big Daddy, Big Daddy. Huyu malaya wako asijaribu kuniingiza ujinga wake takataka eh.
Ah, utakanyangwa kwa sababu wewe ni mbwa mtakatifu.
Na sijaribu, usijaribu kutaja.
Wewe ni mbwa mtakatifu, wewe ni mlemavu motherfucking. How about that? Wewe ni mlemavu. Takataka utakanyagwa because you bring yourself into some shit that way you don't even belong to that shit. You're a fucking ass old ass fucking kuka shit. You need to know where you belong to.
Acha nikwambie, acha nikwambie.
We know you need to shut the fuck up. If I was you, if I was you, no, listen, bitch.
Usijaribu kutaja, acha nikwambie, usijaribu kutaja Jennifer. Ni tusi, ni tusi, lakini usijaribu kutaja Jennifer.
If I was you, if I was you, I could have shut the fuck up.
Ni tusi, lakini usijaribu kutaja Jennifer.
If I was you, I could have.
Ni tusi, lakini usijaribu kutaja Jennifer na uendelee.
No, if I was you, and Jennifer alikukanyanga, motherfucking. If I was you, I could have shut the fuck up. Motherfucking.
Jennifer nilikanyaga, una akili wewe.
If I was you, I could have shut the fuck up.
We ni mtu mwenye una akili wewe.
Alikukanyanga. Wewe ni umbwa. Umbwa ovyo, motherfucking. Who the fuck do you think you are?
Baby, come.
Uji unatuma 3000 Kenya shillings, sisi tunatumiwa 50,000 unakuja kutuambia motherfucking kumani na umbwai.
Shoto shoto. Unatumiwa. Thank you, thank you. Clock it. Clock it.
If I was you, I cannot even clock it because of 50,000.
Unatumiwa, situmiwi. Situmiwi, unatumiwa.
I cannot even clock it because of 5,000 motherfucking. Kuna wengine wanatuma 200,000 Kenya. If I was you, I could shut the fuck up.
Unatumiwa.
Bitch, you need to learn when to shut the fuck up.
Wait.
Touch me up.
Okay, bitch, because you don't belong nowhere.
Close that light.
Okay, bitch. You don't belong nowhere. Motherfucking.
Let me tell you one thing. Unatumiwa, situmiwi.
You don't tell me nothing. You don't have a fucking hearsay.
How about that?
You say bullshit. You say nothing. You say bullshit. You have no hearsay. You're a fucking disgrace to me.
Acha nikwambie Queen, wewe ni Queen, Queen wewe ni msichana mwingine mjinga sana.
No, the moment, the more you talk, the more you talk, the more I feel like a disgrace.
You don't even have sense. Wewe ni takataka. Wewe ni msichana mrembo mwenye afadhali mama yako angeku fuck you.
It's okay. Wewe ndo takataka, wewe ndo umbwa, wewe ndo gasia, wewe ndo dogi dogi. The wewe ndo umbwa, the woo, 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 woo. Wewe ndo umbwa, wewe ndo gasia, takataka malaya, motherfucking umbwa hii. I told you I got the energy. I don't give a fuck.
Acha nikwambie Queen, Queen, let me
Mmemaliza. I have
Usiniambie umbwa hii, uniambii kitu.
tell you one thing. Hey, hey, let me tell you, Queen, you cannot beat me.
Uniambii kitu wa umbwa hii. Uko kwenye uko we pesa yako kama ilitumiwa vibaya ulipiwa.
Let me tell you one thing. You are not my class. Can you wait? Can you wait, you jackass?
I don't give a fuck.
Can you wait?
Whatever we got, whatever we had, oh, usinipigie kelele.
Can you wait, Queen? Una akili wewe. Hebu ngoja kwanza hata kwanza hebu nipige shoto.
Acha kwanza ninyamaze aseme.
Mimi kwanza naweza ongea na Queen Frida, siwezi ongea na takataka kama wewe. Ni kwanza wewe, sijui Big Daddy anakwanga amekufanyia nini wewe. Wewe Big Daddy, I think umewekea Big Daddy matakataka kwa sababu Big Daddy sijui wewe Big Daddy hafai kuwa anaongea na wewe kwa sababu wewe ni takataka mjinga.
Anafaa kuwa naongea na wewe kandama mjinga.
Una akili wewe motherfucking.
Thank you.
Jackass.
Ah, anafaa kuwa naongea na wewe.
Stupid asshole.
You wish he was talking to you, right?
Can you all leave my name out of your small mouth conversations, please?
Yeah. Motherfucking. You wish he was talking to you, right?
So unadhania mimi nilijua Big Daddy jana?
No, you wish he was talking to you, yeah.
Unadhania mimi nilijua Big Daddy jana?
You wish he was talking to you.
Hey, you wish.
Si ndio?
Thank you so much.
Ndio au la? You wish he was talking to you, right?
Mi sikujua Big Daddy jana na hata sikujua Big Daddy juzi na hata Big Daddy sikumjua.
A non-sexual motherfucker. We ni mbwa mtakatifu. Ajui kuongea na watu walemavu.
Wewe hebu endelea kunyonga huko na uende upangulie matakataka.
We ni mlemavu, we mwenyewe unanga mkono mmoja, hata kunyonga unanyonga na mkono mmoja, unanga mkono mwingine ya kunyonga.
Eh, hebu uliza Big Daddy atakwambia.
We ni mwendo wazimu, mulevi, mwendo wazimu, mnyongi, lakini huwezi nyonga na mikono mbili, unanyonga na mkono mmoja.
Naweza kuwa mlevi lakini mi ni mlevi mwenye nimesoma. Mi ni mlevi mwenye nimesoma.
Takataka wewe, mbwa mtakatifu.
Mi ni mlevi mwenye nimesoma, lakini wewe uko mlevi mwenye una maisha, una mbele wala nyuma, una mbele wala nyuma.
You can go and roast shit. Bitch, you need to understand the fact that you're gone and dusted and done.
Eri mimi.
You need to understand that. I don't give a fuck.
You stupid asshole.
Yeah, stupid ass shit is you. I'm an asshole. You stupid ass shit that is so fucking thrown away. A stupid ass shit that you cannot go far is you.
Eh?
A stupid ass shit. When kiwete mkono mmoja you cannot nyonga with two both hands is you. A kinyongi motherfucking that is have the mouth to run about the other shit is you.
Okay, good evening.
Motherfucking.
Good morning. Tuko kwenye vita za kunyonga leo.
Tuko na vita, tunachoka
Mimi hata sijui nini inaendelea. Nafungua live hata sijapeana speech.
kuki mwenyewe.
Tunanyonga, so tunanyonga. Unadhani ni kila mtu ananyonga na Big Daddy kama wewe ama?
We kumaanina umbwaigasia, we ulikataliwa, you need to move on.
Hatunyongi na Big Daddy kama wewe. Takataka hii.
Ulikataliwa takataka.
Kila mtu akafungua live yake. Mnakuja hapa kunipigia kelele. Mimi nimefungua live yangu hata sijaanza kupeana speech, mnakuja hapa na stori zenu za ujinga za kunyonga. Mimi msinitaje kwa conversation yenu. Nilishawaambia mimi saizi I'm team myself. I don't belong to anybody. Sina chiwawa hapa TikTok. Niko kivyangu saizi. Mimi ni jeshi, I'm my own army right now. I'm my own military. Na sitaki backup. Sitaki backup. I don't need any backup. Vita napiga kivyangu and I can fight my own wars. I'm a soldier myself. Anywho, wale ma comrades, hebu mnitafutie huyu. Nani anajua huyu guys?
Wakati nalazimisha moyo kupenda,
Bwana ka size yangu nimerudi soko. Huyu ni nani?
ipo sababu ya
Kuna mtu anamjua? Hebu mnitafutie huyu tafadhali. Akuje kwa kiti ya mbele.
hali ya mtoto kumsusa mama, kisha chapwa ni penzi, ukishapenda unasahau hata kama ushafanya.
Mnitafutie huyu. Anywho, as I was saying, comrades mko. Comrades power. Comrades power. Hatuwezi bila power. Comrades power. Comrades wako wapi? Mimi nakuja hapa kuwapatia pesa kidogo yenye niko nayo, nyinyi mshaanza kelele. Sijui ma vinyongi sijui na nini na nini. Kunyonga is old school. Siku hizi kama huwezi pata mtu wako karibu na wewe, enda ulipe malaya umdinye, umalize shughuli zako. Bado watu wananyongaga ati kuweka kamera chini, sijui songesha huku, sijui nini. Ha? If it's somebody who is not in your region, you move on. Masi unmute, unafungue kamera ama ushukishe mkundu chini. Masi. Kuki Masi ni nani?
Simjui, simi nimemleta.
Comrade power. Hatuwezi bila power guys. Hatuwezi bila power. Tunataka power. Hatutaki kelele, tunataka power. Kuki. It's been long since nikutume. Hebu nitafutie huyu. Nataka new catch. Saizi niko single, nimerudi soko.
Mi ndo pia wao wa kukutafutia makuma.
Hebu nitafutie huyu.
Comrade mwenye anajua anaitwa nani, si umtag.
Guys, huyu anaweza patikana wapi? Amumjui anaitwa Chemu.
Frida sikuoni body request.
Huyu ni bibi ya bro wangu. Ndapiga huyo bro wako nimpige hadi anguke South Africa.
Chemu nani tushare live?
Ndiyo.
Chemu nani tushare live?
Hebu mshare live na yeye.
Naambia nani Cookie, naambia Queen Frida request.
Wewe Queen, you need to learn to exist, kucoexist na watu. Nini unacharaza Lisa juu ya nini? So I thought you guys were friends.
No, alinikanyanga, alikuwa ananikanyanga kwa kimasta motherfucking. Mimi nimemkanyanga, alikuwa ananikanyanga, so why?
Alikanyanga wapi?
So tukanyangane is normal. Tukanyangane.
Comrade, andikeni hapo power. Kwanza nime
No, listen. No, listen.
Ule mwenye nilibia pesa jana nilimtafuta guys.
Big Daddy unasahau. Wacha sasa nikwambie ukweli. Unasahau uliniambia ati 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 ulinipa.
Wewe Kenem na hizi mahakama zako za matakataka. Kenem nitumie marekani ya blue.
No, wacha nikwambie ukweli. Nisiongee uongo because I'm a liar.
Comrade, andikeni power, niwapatie power, niko na power.
I do lie. Nikwambie ukweli.
Boscan kama Boscan.
Okay, can I see the truth?
Ene Boscan pia ni
Huyu
Usiniite malaya Queen,
ngoja kwanza Queen. Wewe
huyu Queen
mimi si
you talk too much.
Lisa.
malaya kama wewe, sawa?
Damn.
Thank you.
Hata wewe nini imeisha.
Niko
Ngoja kwanza nisalimie Boscan. Kwani Boscan uliruka na benta mazee. Nisikia mahali umemfinya we. Huku TikTok kumbe hakuna nini? Hakuna friendship solid.
So we Queen Lisa unakumbuka ati uliniambia ati niko na kumi kama Big Daddy. Do you remember that? Okay, do you remember that day? Ama nikuleta recording.
Niulize Queen A.
Queen.
Mi na recording.
Emily.
Queen, let me tell you one thing.
Mwendo wazimu.
I'm here because of Big Daddy.
Na record. No, no, don't tell me nothing.
I'm here because of Big Daddy and Queen A, thank you.
Hebu ngojeni guys.
Motherfucking, the moment you trigger me, no, no, no.
Ngojeni, ngojeni niongee na birthday girl.
The moment you trigger me, that is when you go back and forth with me.
Birthday girl. Mimi niko na power. Ah, wewe na wewe tulia bana. Damn. It's not about you. Na hizi pombe zako za umesha kunywa changa za shilingi 2 tutakaa na amani. Mimi nimefungua hapa nini? Nimefungua hapa nini ya $60 na sijakunywa. Wewe umetana miaka ngapi?
Bigi umbwa hii nasema
Nimeturn 23.
Toa ID.
29.
Toa ID kwanza tuone. Toa ID. Na birthday ni kesho, mbona unataka tukupatie gifts leo kama birthday ni kesho?
Sawa. Ai Big Daddy, si birthday ni leo.
Birthday ni kesho. Kuka amenitumia hapa 10,000.
Ni leo.
Kuka amenitumia 10,000. Na ngoja 10,000 yangu nikutumie 20. But kama si leo situmi saa hizi, utatuibia hapa. Tupendi ujinga.
Sawa, unataka kuniambia ati ni turn ID yangu. Sawa, acha nikuonyeshe.
Na wewe nani amekuongelesha Lisa? Kwani wewe pia umelewa mbwa hii?
Wewe wewe, hebu nyamaza. Kwa nini wewe unafanywa birthday? Tunakujua.
We Kuki, unanijua wewe. Kuki, hebu nikome.
Lisa nani amekunywa nini? Lisa amekunywa nini huko Arabuni? Hebu kwanza nipige shot nikuchakaze. Unajua mimi siongeangi kama niko sober.
So nikuulize, unashinda umenimute mbwai gasia motherfucking.
Because you're disrupting conversation.
Acha nikuonyeshe. I'm disrupting nothing. Yeye amekuja hapa akasema it's like I'm putting her in a jeopardy, whatever.
Hold on.
I'm putting her in a where she doesn't even know where she belongs to.
Wewe nani? Queen Frida, when is your birthday?
But alinionyesha, alinitumia makuma akinyonga na nyinyi. You belong to there. Lakini nakuja hapa na disclaim.
Queen, can you stop with your stupid lies?
Unamjua, si ati hamjui, unajua unamjua.
Nani alikutumia kuma kinyonga na bado makuma zinatumwa na makuma ziko Telegram kila mahali.
Yaani kinyongi, kinyongi motherfucking. So what?
Queen A,
Mm-hmm.
you're disrupting my conversation with Queen Frida. I'm talking, it's Queen Frida's birthday, it's not your day. Can you just shut the fuck up?
Okay, fine. Lakini usinimute ukiniambia unamwacha unmute.
Cookie, one more word from her, mpeleke Shakahola, tutamtoa baadaye. Mimi nimechoka, I'm very tired. Guys, nimetoka 16 hours shift.
Lakini amerudi, I'm celebrating her too. What the fuck?
We do not care. Queen Frida umetana miaka ngapi?
Lakini mboreko niko nayo. Nimechoka.
You know you've been saying that thing like it's funny. Utafanya siku moja niku by the way I will block you for the rest of my life. Mimi nimechoka na hizi disrespect ndogo ndogo zenye unashinda ukikuja nazo hapa. You know I've been entertaining you, think it's funny.
But I don't care. It's normal.
Ah, enda ulale, bye.
So block me.
Go sleep. Na hiyo mboro yangu nyonge nayo ulale usikie raha mbwa hii. Kila saa uko na mdomo kama kasuku saying things that are not making sense. Huko kwa mboro tulitoka hapa watu wananikwa hapa na mabibi zao wakinyonga bado unakuja kusema uko na mboro ya mtu. Nonsense. Go sleep. You are dismissed for the rest of the day.
Bigi.
Anyway, let us now focus. Huyo Fietu naye amechoka akalale. Queen Frida birthday ni when? Ni kesho ama ni leo?
Birthday yangu ni kesho na turn 29 years.
So si leo, na mbona unataka kutuibia leo?
Wai, nani amesema ni leo? Mi nimesema birthday yangu ni kesho.
Tungoje basi kesho. What the fuck are you here for kama birthday si leo? Hizo mawigi zako za matakataka umevaa za nini? Nywele inakaa kama ni mandege. Anyway, tulisema tuliacha kutuma coin.
Kwani ya
So Kuki atatoa 10K, nitatoa 10K. Lisa utatoa pesa ngapi?
We Bigi wewe unanipa hiyo 10K nipeane ama
Utauza kinembe kuja nayo. Do I give a fuck penye utaitoa? Si utoe kwa mkundu kama uko nayo.
Which day I call you?
nilete?
Na Liz uko kwa mzungu.
Niko sacho nisiangushe.
Okay, T. Kwa nini inaniwasha mgongo inaniuma kama T.
Motherfucker, niangushe.
Unataka coins ama unataka domo? Hebu decide haraka haraka cause mimi saizi naweza kumalizana na wewe. Hebu kwanza mtafute guys, mtafute kwanza udem. Hebu mtafutie udem kwanza. Niko na nini? Niko na barua yake nimepewa na wazazi.
Wewe situpe majina tukusachie, mbona unatusumbua? Si utupe majina ya watu wa search wakuletee.
Guys, kambieni Chemu namtafuta.
Bunani cha ni wengi.
Na usawa tena sistaka mwenye alikuongea kinembo mwenye alililamba the fucking alilamba kinembo sister.
Huyo. We there for the last time.
Acha nne.
We are tired of your vulgar language and disrespect, saying things that are not making sense.
What?
Can you shut the fuck up kama umelewa? Hata sisi tuko na pombe tunakunywa.
Okay, I shut the fuck.
You will be dismissed and you will be dismissed for life. Wacha kuja hapa na mastori zako za jaba za kuchochea akili.
Sasa unasema utani block, si ni block as if I give a fuck. Wow, we shut the fuck up.
Either shut the fuck up and stay. Wewe Wanja,
Nikusaidie kublock Big, unajua napenda hizo kazi. Mbona anakudisrespect?
hebu mlime block ya mkundu. Ako tu na disrespect yenye haziishi.
Ako na wivu lakini juu ya Liz I think. Juu anaona Liz anakunyongesha beta. Usikii mara mburu.
Eh, nitamnyongesha Big Daddy na Big Daddy ni bwana yangu, na mtu mwenye anataka kusikia vibaya juu ya Big Daddy atajiua, kwa sababu mimi na Big Daddy tuko pamoja.
Mimi niliacha kunyonga, mtu anasema nanyonga na yeye ni shauri yako guys.
Halo, hapo sasa, na nimemute.
Mimi niko na wewe pamoja wapi? Hebu acha kuacha usuli za jaba pia wewe. Hizo za jaba ndio nafanya natroliwa.
We say zero kwa kipetero kipesa.
Na Big Daddy ni bwana yangu. Nioa na sijui.
Yaani unarukwa.
Nioa sijui.
God gave me, God taken then. If you do, baby.
Hivyo ndo Kinea anataka kusikia, hivyo ndo Kinea anataka
Mungu alichukua
Naambia Big alioa na
kusikia.
akachukua. No, he doesn't want you, bitch.
hajatuambia.
Now you're forcing yourself to you. Ah, motherfucker. Hebu acha nikae kwa simu yangu. Motherfucker.
Comrade power, comrade power, comrade power. Comrade tuko na power. Hebu mnipe power hapo chini guys, mnipatieni power hapo chini. Frida, Senja kwa wapi? Senja hajaripoti kwa class leo. Hebu mshare live na Senje. Eh, Bilal ulipotea wapi? Bilal siku hizi hata money gani siku hizi utumi. Bilal kwani ulisota? Bilal Senje hebu kuja hapa juu. Frida.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.